Hii ni sehemu ya 13 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kisu Mfupani, iliyoandikwa na mtunzi Emmanuel Kwai. Sehemu iliyopita, kama utakuwa unakumbuka vizuri, tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo mpango wa Derrick Ngesa kwa sasa ulikuwa ni kuhakikisha kwamba anawakamata Ashraf Karanje pamoja na mwenzake Idi Gogo ili kusudi kukomesha kabisa matukio ya ugaidi hapa nchini Tanzania. Mara baada ya kufanikiwa kumdhibiti Idi Gogo asiripue meli ambayo ilikuwa inatarajia kusafiri kuelekea visiwani Zanzibar, sasa wapo katika maeneo ya Kurasini ambapo Ashraf pia alikuwepo. Hapa ulikuwa ni mpambano kati ya watu wawili dhidi ya watu wawili. Wakati Ashraf Karanje yuko ndani pamoja na mwenzake Idi Gogo, lakini pia huko nje Derrick Ngesa yuko pamoja na Davina. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya 13. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Ashraf Karanje akili yake ilifanya kazi kwa kasi ya umeme. Hakutaka kusimama na kukurupuka, akiamini kwamba kufanya hivyo basi ingeweza kuwa hatari kubwa sana kwao. Kwa ishara ya mkono akamwambia Idi Gogo atambaye mpaka jikoni, na kisha yeye alianza kufuata nyuma taratibu. Alikunja kulia na huku alikuwa anatambaa, ambapo alichukua begi kubwa ambalo ndani kulikuwa na bomu na akachukua mabomu mengine mawili ya kurusha kwa mkono. Alikuwa anaamini vyovyote vile nje kutakuwa na maaskari wengi, kwa sasa ilikuwa ni lazima tu atoroke. Ilikuwa ni bora Ashraf Karanje afe akiwa katika uwanja wa vita na sio kukamatwa kikondoo, na hiyo ndiyo ilikuwa ni kauli yake ya siku zote. Akiwa na begi kubwa aliwasha pembeni bomu ambalo dakika zilianza kusoma kwamba 10, na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba ndani ya hizo dakika 10 basi wawe tayari wameshaondoka na bomu huku nyuma litaripuka. Kwa ishara ya mkono na kichwa akamwambia Idi Gogo asoge pembeni. Ilikuwa ni mara baada ya Ashraf Karanje kusikia hatua za mtu dirishani, na kwa sababu dirisha hilo lilikuwa na kioo, basi ilikuwa ni kazi rahisi kabisa kurusha bomu hilo nje. Sekunde kama 5 akasikia mlipuko mkubwa nje, kwa namna vumbi ambavyo lilikuwa limetimka. Akamwambia Idi Gogo atoke kwa kasi. Idi Gogo alifanya hivyo kweli na kutokea katika upande wa jikoni. Ashrafu alikuwa amebaki akajiburuza mpaka jikoni, ambapo huko alifungua mtungi wa gesi ukawa unatoa hewa. Akatambaa tena na kurusha bomu hilo katika upande ule ule wa nje, na kisha akajitupa nje mara baada ya mlipuko. Akaparamia ukuta na kujirusha nje katika upande wa pili. Milipuko hiyo miwili ilimfanya Derrick Ngesa ambaye alikuwa nje aweke umakini mkubwa sana, na alikuwa anaamini kabisa kwamba bila kufanya hivyo atasambaratishwa vibaya mno. Hata hivyo alivaa ujasiri na kuchungulia dirishani, hakuona chochote kile. Akasukuma mlango wa mbele na kuingia ndani, ambapo alimuona Davina alikuwa anatokea katika mlango wa jikoni. Wakapeana ishara. Kila mtu alihisi kulikuwa na kitu. Harufu ya gesi ambayo ilikuwa ndani ilikuwa imesambaa katika nyumba nzima. Wakaweka umakini zaidi kwa sababu ilikuwa ni hatari mno. Ngesa akatazama chini na kuona begi kubwa. Alipofungua macho yalimtoka mithili ya mjusi aliyebanwa na mlango. Lilikuwa ni bomu ambalo lilikuwa limebakiza sekunde 6 tu kulipuka. Hakukuwa na muda wa majadiliano. Pale pale Ngesa akamshika Davina kiuno, wakaruka nje na kulala chini kifudifudi. Mlipuko mkubwa ulisikika. Paa la nyumba likarushwa juu kama karatasi. Moshi mkali ukatanda hewani na kufanya harufu kali isambae. Davina pamoja na Derrick Ngesa walikuwa wamelala vile vile kifudifudi. Hawakutaka kabisa kuamini kwamba kama tu wasingeliona bomu humo ndani, basi muda huo wangekuwa majivu. Walikuwa naamini kabisa kwamba bado Mungu alikuwa katika upande wao. Tukielekea tena upande wa pili, kufanya kazi kwa kufichwa na kuwekwa nyuma kwenye kila kitu ambacho kilikuwa kinafanyika, hiyo yote ilikuwa na mnyima sana raha mkurugenzi wa usalama wa taifa Innocent Simoni. Mambo mengi yalikuwa yanampita bila kupewa taarifa, na hiyo ilikuwa nafanya hata kazi yake aione kwamba ilikuwa ni chungu, Na alikuwa anaamini kabisa kwamba muda wowote ule angepigwa redundancy ama hata kufukuzwa kazi kabisa, kwa sababu siku zote wanasema kwamba dalili ya mvua ni mawingu. Aliwashuhudia watu wengi sana wakiwa katika dalili kama hizo, na hiyo ilimfanya atake kuchukua maamuzi ya kuacha kazi mwenyewe kabla Rais Veronica Soka hajampiga chini na kumtafuta mtu mwingine. Alikuwa anajilaumu sana kwa kujifanya kiherehere na kwenda kinyume na vile ambavyo Ngesa alikuwa anazungumza. Akiwa ofisini kwake, Winifrida John aliingia. Hakukumbuka kama alikuwa amesikia sauti ya mlango kugongwa ama namna gani, kwa sababu alikuwa yuko mbali kabisa kimawazo. Bosi, kuna taarifa za bomu kulipuka maeneo ya Temeke. Winifrida John ambaye ni sekretari wa hapa Ikulu alikuwa anazungumza vile kwa unyenyekevu kumwelekezea Innocent Simon. Lini? Ni leo asubuhi bosi. Na hizo taarifa wewe umezitoa wapi? Nimezitoa kanda maalumu bosi. Sawa, nimekuelewa. Innocent Simon alikuwa anazungumza vile. Haikuwa ni kawaida yake kabisa kupokea taarifa nzito kama hiyo, halafu akaitikia kiurahisi na maana kama hiyo. Tukio hilo likamfanya Winifrida John adadise kitu, na alielewa kabisa kwamba bosi wake huyo hayuko sawa. Akajitosa na kisha kumuuliza swali. Bosi, kwani unaumwa ama? Hapana, mimi niko sawa. Lakini sasa mbona uko hivyo? Kwa sababu sijakuzoea kabisa ukiwa kama hivyo. Mimi niko sawa tu Winnie, wala usijali. Kaendelee tu na kazi zako. Alikuwa anazungumza vile Innocent Simon. Winifrida John hakutaka kuendelea na maswali mengine zaidi, alifungua mlango na kisha kuondoka zake. Akiwa na mawazo mengi kichwani mwake, simu yake Innocent Simon ilianza kuita na namba ilikuwa ni ngeni. Akatazama simu hiyo na kisha kuipokea, halafu akaiweka sikioni. Habari yako bwana Innocent? Sauti nzito ilikuwa na salimia vile kitemi kutokea upande wa pili wa simu. Habari nzuri tu, nani anazungumza? Kwa sasa hivi haiwezi kabisa kukusaidia kujua nani anazungumza bwana Innocent Simon. Niko na mke wako pamoja na watoto wako wote hapa. Ilikuwa anazungumza vile sauti hiyo kutoka upande wa pili wa simu. Innocent Simon ambaye ni mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa nchini Tanzania, alivyosikia hivyo alishusha pumzi ndefu ya kuchoka. Ilikuwa ni pumzi iliyochanganyikana na uoga ndani yake. Sasa kuna mambo ambayo nilikuwa nahitaji tuzungumze kiungwana kabisa bwana Innocent. Na kusikiliza bila kumshirikisha mtu yoyote ule na bila kumwambia mtu yoyote ule. Hili ni mimi pamoja na wewe. Nahitaji Jaji Kondende awe huru leo hii jioni. Alikuwa anazungumza pale huyo mtu upande wa pili wa simu. Lakini hilo haliwezi kuwezekana mpaka rais mwenyewe atoe kibali hicho. Kwa Jaji Kondende ni ngumu sana, limekaa vibaya sana hilo swala. Kumbuka kwamba niko na familia yako bwana Innocent, sawa sawa. Na nafikiri unajua vizuri kabisa maana yake ni nini mimi kuwa na familia yako. Nitaamini vipi sasa kama uko na familia yangu? Innocent Simon alikuwa anauliza vile swali akiwa anamaanisha kwamba alikuwa anahitaji kuzungumza na familia yake na tayari alikuwa ameshaingia kingi. Alo, mume wangu vipi? Awani ya kina nani? Flora mke wangu vipi, uko salama? Ndio, kwa sasa hivi watakuwa salama bwana Innocent. Na kupatia masaa 4. Alikuwa anazungumza pale huyo mtu kutoka upande wa pili wa simu na kisha simu ilikatwa. Simu hiyo kusema ukweli kabisa ilimwacha Innocent akiwa anatiririkwa na jasho. Hakuelewa kabisa ni kwa nini simu alikuwa amepigwa yeye na wakati walikuwa na uwezo wa kumpigia simu Mheshimiwa Rais Veronica Soka mwenyewe. Lakini sasa alikumbuka kwamba Mheshimiwa Rais alikuwa nje ya nchi na yeye ndiye alikuwa na wajibu ama alikuwa na mamlaka kwa kiasi fulani ya kumtoa Jaji Kondende, kwa sababu ndiyo yeye aliyemkamata. Hata hivyo alikuwa ni mtuhumiwa wa kisiasa. Akili yake bwana Innocent ilifanya kazi kwa kasi ya umeme. Hakujua kabisa afanye kwa njia gani.
Lakini alikuwa anahitaji kuikomboa familia yake iliyokuwa mikononi mwa watu wabaya. Alichukua koti lake jeusi bila kuaga, akaelekea katika gereza la Segerea kuangalia mazingira ya Jaji Kondende yapoje, na kwa sababu alikuwa na kitambulisho kutokea hapa Ikulu, basi hakuna mtu yoyote aliyeweza kumsumbua kuingia ama kufanya mahojiano na Jaji Kondende. Tangu akiwa shuleni, Winifrida John alikuwa na tabia za kimbea kweli kweli, ili mradi tu ajue nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Tabia hiyo aliipeleka mpaka kwa mpenzi wake ambaye kila alipokuwa anarejea hayuko sawa, alikuwa anamdadisi kuanzia simu yake mpaka sehemu ambayo alipokuwa anafanya kazi. Winifrida John alivyotoka pale ofisini kwa Innocent Simon, hakuondoka mahali pale, alibaki mlangoni kusikiliza kwanza ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Ndipo hapo sasa aliposikia habari ambazo zilimfanya aogope mno. Alikuwa anamwonea huruma sana Innocent Simon, lakini pia hakuwa tayari kuona kitu kama hicho kikitokea. Alikuwa anaamini kabisa kwamba Innocent Simon alikuwa anaipenda sana familia yake, lakini hiyo haikumaanisha kwamba amwachie huru mtu aliyeua Watanzania wengi, Jaji Kondende. Innocent Simon alishindwa kubalansi mzani wa hisia na miko ya kazi yake. Kwa sasa Winifrida alivyosikia Innocent Simon alikuwa anasimama, akatembea mpaka ofisini kwake na kuanza kitu gani ambacho afanye na ni nani amweleze hilo jambo ambalo alikuwa amelisikia huko ofisini kwa bosi wake Innocent Simon. Jina lililomjia haraka haraka kichwani mwake ilikuwa ni Derrick Ngesa. Kwa sasa hakupoteza muda, alimpigia simu pale pale, lakini simu ilikuwa inaita bila kupokelewa. Akajaribu tena kupiga kwa mara ya pili, hapo ndipo ikapokelewa. Nani? Upande wa pili wa simu ulikuwa anauliza pale swali. Unazungumza na Winifrida John kutoka Ikulu, Ngesa. Endelea na kusikiliza. Kuna habari ambayo nimezisikia hapa Derrick. Habari gani? Alikuwa anauliza pale Ngesa kutoka upande wa pili wa simu. Ngesa alikuwa pamoja na Davina. Nguo zake zilikuwa na vumbi na shati pia lilikuwa limeshanika. Akasogea pembeni ili kusudi apate kusikiliza vizuri hizo habari kutokea kwa Winifrida John. Bila kufichwa chochote, aliambiwa kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea huko Ikulu, na hilo likamfanya Ngesa amwangalie Davina bila kumwaga wala kumwambia kitu chochote. Alichofanya pale, alitafuta gari la askari ambaye alikuwa amekuja katika eneo hilo, akaingia na kisha kuondoka mara moja, na huku alikuwa anamwacha Davina akiwa anamsindikiza tu kwa macho. Ngesa alikuwa anaendesha gari kwa kasi isiyokuwa ya kawaida, na mara nyingi alikuwa anasimamishwa na askari wa usalama barabarani, na alivyokuwa anajitambulisha kwamba yeye alikuwa ni nani, walikuwa wanamwachia. Mpaka anafika katika gereza la Segerea alikuwa ametumia lisali moja. Hakutaka kupoteza muda, akajitambulisha na kueleza shida yake kwamba alikuwa anahitaji kuonana na mfungwa Jaji Kondende. Subiri kwanza hapo. Askari magereza alizungumza vile kisha kuingia ndani, na alivyorejea akamtazama Derrick Ngesa usoni. Mnafanya utaratibu wa hovyo sana. Tangu nimezaliwa sijawahi kabisa kuona kitu kama hiki. Alikuwa anazungumza vile huyo askari. Sijakuelewa afande, unamaanisha kitu gani? Kaja mwenzako hapa muda sio mrefu kajitambulisha kama wewe. Anasema kwamba ametoka Ikulu na anamhitaji Jaji Kondende. Na siku nyingine usifanye kabisa kitu kama hicho. Mahakama huwa haiingiliwi hata kidogo. Alikuwa anazidi kuzungumza vile huyu askari wa jeshi la magereza. Derrick Ngesa alitoka bila kupoteza muda na hakujua kabisa ni kwa nini Innocent Simon alikuwa amefanya tukio kama hilo. Katika kufikiria sana, akamrudia tena Winifrida John hewani na akamweleza kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Sasa nataka utrack nambari yake ili kusudi tujue ameelekea wapi. Sawa sawa. Sawa Ngesa. Winifrida alikuwa anaitikia vile kutokea huko upande wa pili wa simu, na ndani ya dakika mbili namba ya simu ya Innocent Simon ikaanza kusoma kwamba yuko Kinyerezi. Pale pale Derrick Ngesa alianza kuelekea upande huu wa Kinyerezi kwa kasi ya ajabu, na asingekubali hata kidogo Jaji Kondende afikishwe kwenye genge la Ashraf Karanje, na ndio maana alikuwa anakimbiza gari kwa kasi ya kilomita 1 kwa sekunde moja.
Bwana Innocent Simoni, mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikuwa anaonyesha kuchanganyikiwa muda wote. Alikuwa na wasiwasi mkubwa sana mara baada ya kusikia familia yake yote ilikuwa imetekwa nyara na genge la kina Ashraf Karanje. Na alikuwa anajua vizuri kabisa nini maana yake kama tu asingempeleka Jaji Kondende kama watu wale walivyokuwa wamemwagiza. Matukio mbalimbali ya kinyama yaliyofanywa na Ashraf Karanje yalimuonya kwamba akifanya kitu chochote cha kijinga ama kwenda kinyume na kile ambacho alikuwa ameagizwa, basi alikuwa anakwenda kuikosa kabisa familia yake ya mke na watoto. Kwa sasa Innocent Simon hakutaka hilo litokee, kwa sababu katika maisha yake familia yake ndiyo ilikuwa ni kila kitu kwake. Nyuma ya siti ya gari alikuwepo Jaji Kondende amefungwa pingu mikononi, na alikuwa amepewa maelekezo kwamba akifika Kinyerezi mwisho basi apige simu. Na ni kweli kabisa Innocent Simon alifanya kama vile ambavyo alikuwa ameelekezwa. Mara baada ya kufika Kinyerezi nje kabisa ya jiji la Dar es Salaam, alipiga simu na akapewa maelekezo mengine. Lakini sasa alivyotaka kupiga gia kuendelea na safari, akasikia mpasuko mkubwa dirishani upande wake. Kioo kilipasuliwa na kitako cha bunduki. Ngumi moja ya pua aliyopigwa ilimfanya Innocent aone vimulimuli na nyota nyingi angani. Kabla hata hajakaa sawa, akachomolewa nje. Na huyo alikuwa ni Derrick Ngesa akiwa na jaziba kubwa na mkononi alikuwa ameshikilia bastora. Ni kitu gani unataka kufanya Innocent? Ngesa alikuwa anauliza vile swali kwa hasira za wazi kabisa na kumfanya Innocent aliyekuwa chini anavuja damu ashindwe kabisa kujibu swali hilo. Hata hivyo hakuwa na kitu chochote cha kuficha. Akiwa katika simanzi na masikitiko makubwa, Innocent Simon alianza kueleza mkasa wote mpaka familia yake ilivyotekwa nyara na Ashraf Karanje. Lakini Innocent, unajua kabisa kwamba huwezi kwenda peke yako kwa sababu watakuua. Unahitaji msaada Innocent. Ngesa alikuwa anazungumza vile kwa jaziba na huku alikuwa anashusha bastora chini. Hapana Ngesa, kusema kweli kabisa nina wasiwasi kwamba wanaweza kuua familia yangu. Nisikilize kwa makini kabisa Innocent, sawa? Naomba nikusaidie twende wote. Wamekwambia mkutane wapi? Wamesema kwamba tukutane mtaa wa Komali karibia na msikitini Kinyerezi. Twende. Mimi nitakuwa nyuma yako. Alikuwa anazungumza vile Derrick Ngesa. Lakini sasa kwa kufanya hivyo Innocent Simon alikuwa anaamini kabisa kwamba familia yake haiwezi kuwa salama. Lakini sasa alimeza mate na kukubali kishingo upande. Aliwasha gari taratibu na huku nyuma yake alikuwepo Ngesa anamfuatilia. Innocent Simon aliwaza vitu vingi sana kichwani, kuanzia operation iliyofanyika katika daraja la Kijanzi Ubungo, ikaingiliwa na jeshi la polisi na wote wakauawa, na mambo mengine hatari ambayo yalikuwa yametokea yote alikuwa anakumbuka. Kwa sasa alikuwa anaamini kabisa kwamba Ashraf Karanje alikuwa ni mtu makini na kivyovyote vile angegundua kwamba Ngesa alikuwa anawafuatilia. Kwa sasa alichofanya mara baada ya kukunja kona moja, akasimamisha gari na kushuka, akampatia ishara Ngesa kwamba asimamishe gari alipo. Akaanza kumfuata kwa miguu mpaka pale ambapo alikuwepo. Vipi tena Innocent? Inabidi tupite hii njia kwa sababu amenipigia kunijulisha hivyo. Njia kabla hata Ngesa hajamaliza kuuliza swali ambalo alikuwa anataka ulize, alivyogeuka nyuma kutazama njia ambayo Innocent alikuwa anaionyesha na kurudisha uso wake mbele, alikumbana na mdomo wa bastora. Innocent Simon alikuwa amemwekea bastora Ngesa kichwani. Ngesa, tafadhali sana. Katika hili mimi naweza kukuua hata wewe pia, kwa sababu nilikuwa na uchungu mkubwa mno na familia yangu. Toa taratibu bastora yako kwa vidole vyako viwili na kisha nipatie. Alikuwa anazungumza pale Innocent, macho yake yalikuwa yamebadilika rangi, yalikuwa ni mekundu kabisa. Ngesa alikuwa analijua hilo na alikuwa anaamini kabisa kwamba kama angeleta ubishi basi kweli kabisa angepigwa risasi. Akiwa makini kabisa, Bwana Ngesa alichoma bastora kiunoni kwa vidole viwili na kisha kumkabidhi Innocent. Weka mikono yako kwenye steering. Alikuwa anazidi kuzungumza mbele ya Innocent Simon. Ngesa bila kubisha, ni kweli kabisa aliweka mikono yake juu ya usukani, akafungua pingu ambayo ilizungushwa kwenye usukani wa gari.
Naomba nisamehe sana Ngesa. Sina jinsi katika ile. Innocent Simon alikuwa anazungumza vile. Innocent, usifanye hivyo tafadhali sana. Usijaribu kabisa kumwamini Ashraf Karanje. Sio mtu mzuri hata kidogo. Innocent. Ngesa alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anamuita Innocent ambaye alikuwa anaondoka. Lakini sasa alimuona Innocent alikuwa anaingia ndani ya gari yake ya mbele na kisha kuondoka zake, na huku alikuwa anamwacha ndani ya gari akiwa anahangaika kujitoa kwenye usukani ambapo alikuwa amefungwa na pingu. Hakuna mtu aliyeweza kuamini kabisa hiki ambacho kilikuwa kinaonekana, kwa sababu hata Ngesa alikuwa anahisi uchungu wa ajabu mno. Tangu amezaliwa alikuwa hajawahi kabisa kuona unyama wa namna kama hiyo. Bado hakuelewa kabisa kama kuna binadamu mwenye roho mbaya kuliko wanyama, na dunia ilikuwa imefika mwisho kiasi kama hiki. Hasira zake zilimpanda kiasi kwamba machozi yalianza kumtoka. Alibaki alikuwa ameganda tu na huku alikuwa anatazama mezani. Picha hiyo alikuwa anaamini kabisa kwamba isingeweza kumtoka kamwe katika maisha yake yote. Laiti kama angetumia njia za kitemi ili kusudi kumzuia Innocent Simon, basi hayo yote asingetokea kabisa. Hakuweza kabisa kubandua macho yake, isipokuwa mara baada ya kuangalia juu ya dari karibia na kenchi. Tukio hilo likamfanya hisi mwili wake ulikuwa unachemka kwa hasira. Juu ya meza kulikuwa na kichwa cha Innocent Simon, mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa. Mikono yake pamoja na miguu yake pia vyote vilikuwa vimekatwa katwa na kupangwa mezani. Ilikuwa ni kama zile meza ambazo huwa zinapangwa kuku wa kuchoma mitaa ya Mabibo mwisho. Hata miguu yake Innocent Simon ilikuwa imepangwa juu ya meza, na huku kiwiliwili chake kilikuwa juu ya kochi. Ngesa alivyotazama juu aliwaona watoto wawili walikuwa wamening'inia juu ya kamba na walikuwa wamenyongwa. Miili yao ilikuwa kama vile iko kwenye bucha. Mke wake Innocent Simon ambaye alikuwa anaitwa Frola alikuwa chini uchi wa mnyama. Mpini wa kisu ulikuwa nje ya ziwa la kushoto na kisu kilikuwa kimezama ndani ya asilimia zote 100. Na hisia za kwamba huyo mwanamke alikuwa amebakwa kabla ya kuuawa zilikuwa zinapita ndani ya kichwa cha Derrick Ngesa. Macho ya mwanamke huyu yalitolewa na kuwekwa pembeni, lakini pia hata macho ya mwanamke huyu yalikuwa yametolewa na kuwekwa pembeni. Kusema kweli kabisa, msikilizaji, huo tunaweza kusema kwamba ulikuwa ni unyama usioweza kabisa hata kusimulika. Na kama ungeambiwa kwamba aliyefanya unyama huo alikuwa ni binadamu, basi usingeweza kabisa kukubali hata mara moja. Ngesa alikuwa anajua mtindo huu wa mauaji ulivyo. Kwa sasa hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba majambazi walituma ujumbe mzito kwamba wasifuatiliwe, na atakayekaidi na kuwafuatilia basi atauawa kiunyama namna kama hiyo. Dakika chache zilizopita kabla Ngesa hajakombolewa pale barabarani ambapo alikuwa amefungwa pingu kwenye gari, Ngesa alimuonya sana Innocent Simon kwamba asiende kwa Ashraf Karanje kwa sababu alikuwa ni mtu hatari sana. Lakini sasa yeye alikaidi, na laiti kama angemsikiliza basi asingefanywa unyama kama huo. Kwa masikitiko makubwa sana aliwaambia askari waliokuwa pembeni wafunike viungo vya mkurugenzi wa usalama wa taifa Innocent Simon. Ngesa yeye akatazama huko na kule, kuna kitu alikiona chini ya meza. Ilikuwa ni simu ya Innocent Simon. Akaishika na kugundua kwamba ilikuwa katika recording. Akasogea pembeni kidogo na kisha kuanza kusikiliza hiyo rekodi. Hakuna polisi wanaofuatilia mapua? Hapana, tangu kule nilikuwa nyuma yake. Hakuna polisi wanaofuatilia. Hakikisha tena kwamba hakuna polisi wanaofuatilia. Sawa sawa. Hizo zilikuwa ni sauti ambazo zilikuwa zimerekodiwa kwenye simu ya Innocent Simon. Ngesa alikuwa anaendelea tu kusikiliza hizo sauti za Ashraf Karanja akiwa anazungumza na mwenzake. Mfungue pingu. Lakini jamani, nimeshawaletea mtu wenu, naombeni niondoke na familia yangu. Hiyo ilikuwa ni sauti ya Innocent Simon ambaye kwa muda huo alikuwa tayari na marehemu. Ilikuwa inasikika kwenye hiyo simu sasa mara baada ya kurekodiwa. Kaa kwa kutulia bwana mdogo. Sawa sawa. Jaji Kundende, inabidi ujifiche kwa muda. Sawa, kuna shida. Nitazungumza na rais wa Kenya. Naamini kabisa kwamba atanipokea. Na nikiingia Kenya itakuwa sio rahisi kabisa mtu yoyote kunipata.
Na kisha mara baada ya hapo kuna mabomu mengine nitawapatia. Alafu nitaelekea Amerika. Nitabadilisha kabisa uraia. Tutawasiliana. Sawa. Nitakupatia na simu pia uzungumze na Rais Odilo. Sawa, hakuna shaka. Hayo yalikuwa ni mazungumzo ambayo Derrick Ngesa alikuwa anasikiliza kwenye simu hiyo. Kufuatia hapo zilisikika kelele za mke wa Innocent Simon akiwa analalamika kwamba wasimfanyie unyama kama huo mbele ya watoto. Hapo ndipo sasa Ngesa alisikia uchungu, kwa sababu kupitia hizo sauti alijenga taswira kichwani mwake jinsi huyo mwanamke asiyekuwa na hatia vile ambavyo alikuwa anabakwa mbele ya watoto wake, na huku Innocent Simon akiwa anashuhudia kwa macho yake yote mawili. Walijaribu sana kuvaa viatu vya Innocent Simon, lakini vilikuwa vinampwaya. Kitendo cha ubakaji kilivyokwisha, vilio vya watoto vikaanza kusikika, na huku Innocent Simon na yeye alikuwa analia na kuwaomba wasifanye unyama kama huo. Hata hivyo, watoto hawa malaika wa Mungu walipandishwa juu ya dari na kuwekwa vitanzi shingoni mpaka wanakufa. Innocent Simon alikuwa anashuhudia kila kitu, na mara baada ya hapo vilisikika vishindo na purukushani mbalimbali. Walikuwa wanajaribu kumdhibiti Innocent Simon asifanye vurugu yote ile, na kila kitu Ngesa alikuwa anasikiliza kwenye hiyo simu. Na mwisho wa siku alimkata Innocent mikono yake na miguu akiwa mzima mzima, na alikuwa anashuhudia vile ambavyo alikuwa anakatwa na akiwa katika maumivu makali. Kiufupi, bwana Innocent Simon alikuwa anakiona kabisa kifo chake vile ambavyo kinakuja. Ngesa alikuwa anajihisi uchungu mkubwa mno, na akiwa anamalizia kusikiliza hizo sauti kwenye simu hiyo, akasikia neno waziri wa mambo ya ndani na akakumbuka kitu pale pale. Lakini hata hivyo ilikuwa ni lazima tu amuwahi Jaji Kundende ambaye huyu alimsikia mwenyewe kwenye hiyo simu akiwa anatarajia kutorokea nchini Kenya. Simu yako hii mkuu. Ngesa akiwa pembeni alipewa simu na mmoja kati ya maaskari ambao alikuwa nao. Alipokea simu hiyo na kisha kuiweka sikioni. Halo, Derrick, unazungumza na Rais Veronica Soka. Naam, Mheshimiwa Rais. Nazungumza nikiwa katika masikitiko makubwa sana Derrick. Innocent alikuwa ni kijana mdogo sana kusema kweli, na alikuwa ni msaada mkubwa sana kwa taifa pia. Pole sana Mheshimiwa Rais. Asante Derrick. Na vipi, hakuna chochote ambacho tumepata mpaka sasa? Kwa sasa hivi Mheshimiwa Rais siwezi kuzungumza kwenye simu, lakini namtuma mtu akuletee simu ya Innocent. Alikuwa anazungumza Ngesa, bado alikuwa na machungu makubwa mno katika moyo wake. Akamtafuta askari ambaye alikuwa anaamini kabisa kwamba angeweza kufikisha simu hiyo kwa Rais Veronica Soka. Akamsogelea koporo mmoja na kisha kumkabidhi. Peleka hii simu Ikulu sasa hivi. Walinzi wakikusumbua waambie kwamba unahitaji kuzungumza na Mheshimiwa Rais. Una mzigo wa Derrick Ngesa. Sawa sawa. Sawa mkuu. Askari huyo wa jeshi la polisi alikuwa anaitikia vile. Ngesa alihakikisha kwanza miili ya watoto inatolewa pale juu ya dari na vipande vya mwili wa Innocent Simon vimewekwa vizuri. Ndipo sasa alitoka nje na huku alikuwa ameshikwa na hasira vibaya mno, na hiyo ikamfanya mpaka presha ianze kumpanda. Msizungumze chochote kwanza kwa mtu yeyote ule mpaka Rais Veronica Soka atakapotoa tamko. Sawa sawa. Sawa mkuu. Ngesa alikuwa anatoa amri hiyo kwa askari hao, na kilichokuwa kinamvuruga Ngesa na kumchanganya, hakujua kabisa Jaji Kundende angepitia wapi kuelekea huko nchini Kenya, kwa sababu hakuna chombo chochote cha habari kilichotangaza kutoroka kwake. Kwa sasa ingekuwa ni rahisi sana kwake kupita popote pale, iwe nchi kavu kwa njia ya barabara ama hata angani kwa njia ya ndege. Kwa maana hiyo ilikuwa ni sawa na kumkimbiza mwizi kimya kimya. Akiwa anaendelea tu kufikiria, mara baada ya kuwasha gari alikumbuka jina ambalo lilikuwa linaitwa Mapua. Halikuwa ni jina geni kabisa katika masikio yake. Mapua alikuwa ni jambazi sugu ambaye mara nyingi hukodiwa kufanya matukio, na jina hilo lilikuwa katika rada za mapolisi ili kusudi wamweke chini ya ulinzi. Ngesa alichukizwa sana na utaratibu wa polisi ambao mara nyingi wao walikuwa wanatumia siasa kumkamata mhalifu. Ngoja kwanza tufanye uchunguzi. Kauli hizo ndizo polisi walikuwa wanapenda kuzungumza mara zote endapo akiletewa jina la mhalifu katika kituo cha polisi.
Na upelelezi wao ulimfanya Ngesa ajue kwamba Bwana Mapua alikuwa anapatikana Kariakoo katika mtaa wa Masasi, na jina hilo lilikuwa ni kubwa sana. Ukimuulizia tu lazima umpate. Ngesa aliwasha gari na kuingia Kariakoo katika mtaa wa Masasi, akapaki gari karibia na kanisa la Kilutheri KKKT, akateremka ndani ya gari na kutembea akiwa anaangalia juu. Alivyoona kwenye nyaya ya umeme kulikuwa na kiatu kimewekwa, akaelewa kabisa hiyo ilikuwa ni ishara ya kitu gani. Akaingia katika mtaa mwembamba ambao nyuma yake kulikuwa na nyumba ndogo. Alivyofika tu watu wakaanza kukimbia, wengine walikuwa wanaruka ukuta pia. Mimi ni mwenzenu bwana, msiogope wala nini. Pigo gani sasa mnaleta wanangu? Ngesa alikuwa anazungumza vile kwa kubadilisha kabisa sauti na kujifanya kama yeye pia ni teja kama hawa ambao walikuwa wamewakuta hapa. Oya, huyu kumbe ni mwana kabisa huyu. Sawa mzee, zama ndichi basi. Nimecharusha kwanza nishtue mwanangu. Ngesa alikuwa anazungumza vile kuwatoa wasiwasi wa watu na kumchukulia kama ni mwenzao. Ni kweli kabisa alichukua bangi na kuiwasha, lakini hakuiweka mdomoni. Alichunguza kwanza ili kusudi apate kujua nani mkuu wao. Akagundua jamaa mmoja aliyevaa miwani yuko pembeni, ndio alikuwa ni Pusha. Oya babake, juzi bwana nilikuwa zangu mtoni yani. Teja huyo alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anajikuna kuna ngozi na kusinzia. Ngesa akamuita huyo Pusha na kumwomba wazungumze kidogo pembeni. Mzee we sema tu, huko nje jao, si unajua tena. Pigo na hiyo mitikasi mimi siwezi. Unaweka mambo wazi yani, au sio bana eh? Pusha huyo alikuwa anazungumza vile kumwelekezea Ngesa, akamuona alikuwa anaingiza mkono nyuma ya suruali. Mkono ulivyotoka pale pale ulikuwa na bastora. Kimenuka. Mmoja kati ya mateja alikuwa anazungumza vile na kutaka kuanza kukimbia, lakini alitulizwa na kibao cha uso kilichomfanya adondoke chali. Akatulia pale pale ambapo alikuwa amekaa. Mapua yuko wapi? Ngesa alikuwa anauliza vile swali na huko bastora yake ilikuwa mkononi. Ametoka sasa hivi poti. Mpigie simu aje. Haina shida poti. Da. Leo nimeakanyaga jela ise. Lakini sio sweti. Najua tu kuna boya akatuchoma. Pusha huyo alikuwa anajiongelesha vile mwenyewe na kisha kuchukua simu akapiga na kisha kuzungumza na huyo Mapua. Oya njoo mara moja mwana, kuna ishu ya mtonyo mrefu kabisa. Kuna mdosi amekuja hapa anahitaji mali. Poa, haina noma kamanda, dakika 0 nitakuwa hapo mwanangu. Aminia kamanda. Alikuwa anazungumza vile huyo Pusha na simu. Mateja wawili walikuwa katika taharuki. Wasiwasi wa kwamba polisi wataingia muda mfupi ujao uliwafanya waanze kugusana na baadaye wakajichanga. Oya poti yetu na wekundu watatu hapa mwanangu. Hawa poti utakunywa nao chai au sio? Teja mmoja akiwa ameshikilia pesa shilingi 30,000 alikuwa anazungumza vile. Ngesa akachukua hizo pesa na kuziweka mfukoni. Dakika moja baadaye mwanaume mwembamba mrefu kiasi alikuwa anaingia pale. Hakukuwa na haja ya kujiuliza swali kwamba huyo ndio Mapua ama vipi, kwa sababu alikuwa na pua pana na kubwa kama Baba Levo. Ungeambiwa kwamba alikuwa anavuta mpaka hewa ya kesho yake, usingebisha kabisa. Ngesa akamtazama bila kumuuliza kitu na kisha akamwekea bastora kichwani. Jaji Kondende yuko wapi? Ngesa alikuwa anauliza pale swali, lakini Mapua alikaa kimya. Siku zote mimi wasipendi kabisa kurudia swali mara mbili. Na kuuliza swali, Jaji Kondende yuko wapi? Ngesa alikuwa anapiga mkwara. Kichwa cha pua ambacho alikuwa amepigwa Mapua kilimfanya yumbe na kujishika na ukuta. Alivyotulia mpaka pua zake zilikuwa zinacheza cheza. Ngesa alikuwa kibastora. Anaondoka leo jioni blaza kuelekea Kenya. Anapitia wapi? Anapitia Namanga, Arusha. Alikuwa anazungumza vile Mapua. Ngesa aligundua kwamba alikuwa anazungumza ukweli. Lakini sasa hilo halikumfanya Ngesa asahau unyama aliyofanywa Innocent Simon pamoja na familia yake. Akatoa bisu ambalo lilikuwa pembeni ya kiuno chake, Lilikuwa ndani ya kasha la ngozi. Akalichomoa bisu hilo bila kuuliza chochote, akalidumbukiza tumboni kwa mapua, akachomoa na kisha kulidumbukiza tena mara ya pili. Damu nyingi zilikuwa zinatoka. Akalizungusha mpaka utumbo ukaanza kutoka nje, na kisha alipangusa damu ambazo zilikuwa kwenye hilo bisu kupitia shingoni mwake. Mapua alikuwa na koroma tu na kutikisha miguu yake kama kuku aliyechinjwa, na kisha alitulia tuli. Alivyogeuka nyuma hakumuona teja hata mmoja, wote walikuwa wamesambaratika muda mrefu. Ngesa akarejea ndani ya gari na kutafakari angeingia vipi jijini Arusha mpaka Namanga ndani ya masaa machache. Wazo moja lililomjia ilikuwa ni kutafuta helikopta. Aliingia makao makuu ya ulinzi na usalama na kuomba msaada wa helikopta. Alivyoona walikuwa wanambabaisha, akapiga simu moja kwa moja Ikulu. Lakini tungezungumza tu blaza, haikuwa na haja ya kumsumbua mheshimiwa rais. Jamaa mmoja alikuwa anazungumza vile mara baada ya kufokewa na mheshimiwa rais kwa kushindwa kutoa ushirikiano kwa Derrick Ngesa. Vipi rubani, yuko tayari? Ngesa alikuwa anauliza vile. Ndio, anakusubiria wewe tu. Alikuwa anazungumza vile huyo askari. Ngesa aliingia ndani ya helikopta akiwa yeye na rubani peke yao tu. Akavaa madude ya masikioni kwa ajili ya mawasiliano na taratibu helikopta ikaanza kupaa angani. Haikuenda umbali mrefu hewani na haikuchukua muda mrefu. Ndani ya masaa mawili helikopta ilianza kutafuta sehemu ya kutua. Kulikuwa na gorofa kubwa kabisa juu ambalo lilikuwa linamilikiwa na usalama wa taifa, ambapo tawi lao lilikuwa hapa Namanga mkoani Arusha. Ngesa akashuka na kuchomoa bastora, akaanza kukagua kama ilikuwa na risasi za kutosha. Mara baada ya kuridhika akairejesha tena kiunoni na kuanza kushuka ngazi kuelekea chini. Tukielekea tena upande wa pili, ingekuwa ni vigumu sana kwa Jaji Kondende kutumia usafiri wa umma na asigundulike kwamba alikuwa ametoroka. Kwa sasa Ashraf Karanja alimtafutia gari moja ya kukodi kutoka kampuni ya Funeral Express, na kampuni hiyo ilikuwa inahusika na kubeba majeneza na kusafirisha. Alichofanya Ashraf ilikuwa ni kukodi moja kati ya gari hilo na kosta moja. Wakakodiwa wanawake na wanaume, wakapewa pesa na jeneza likachongwa vizuri kabisa. Kwa sasa hapo ilikuwa ni ngumu sana kusimamisha gari ambalo lilikuwa linaonekana kabisa kwamba lilikuwa na msiba. Na huo ndio upenyo ambao Ashraf Karanja alikuwa ameutumia kumsafirisha Jaji Kondende mpaka Arusha. Wakina mama ndani ya kosta walikuwa wanaimba na kuomboleza. Jaji Kondende akiwa amevaa kofia na miwani alikaa ndani ya gari dogo jeusi ambalo lilikuwa limebeba jeneza. Walifanikiwa kuingia jijini Arusha ndani ya masaa 6 kwa sababu walikuwa wanatembea mwendo wa kilomita 50 kwa dakika. Walivyokaribia Namanga, dereva alimaliziwa malipo yake ya pesa taslimu shilingi milioni 3, na hata wale waombolezaji waliokodiwa kila mtu akapewa pesa shilingi 200,000. Jaji Kondende alishuka kwenye gari na tayari alikuwa ameshazungumza na Rais Odilo wa Kenya. Akampigia tena simu kumtaarifu kwamba tayari alikuwa hapa mpakani Namanga. Sasa kuna mtu atakupigia simu my friend, sawa? Shika vizuri simu karibu. Sawa, kuna shida mheshimiwa rais. Alikuwa anazungumza vile Jaji Kondende akiambiwa akae karibu na simu kwa sababu kuna mtu angempigia muda si mrefu. Haikuwa na utani. Ni kweli kabisa, dakika 2 tu baadaye alipigwa simu na mtu aliyejitambulisha kwamba anaitwa Wambolo. Sasa songa mpaka geti nambari 2, mimi nitakuona. Wambolo alikuwa anazungumza vile kwa rafudhi ya watu wa Kenya. Jaji Kondende alianza kusogea taratibu na kuonana na Wambolo. Alikuwa ni mwanamume mnene kiasi, mweusi na mwenye macho makubwa mekundu. Akamshika Jaji Kondende na badala ya kwenda naye mpakani alianza kutembea kuzunguka kwa nyuma wakiwa wanapita njia za panya. Lakini sasa hawakufika mbali. Derrick Ngesa akaibukia mbele yao na huku alikuwa na bastora mkononi. Jaji Kondende hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona mbele yake. Alishtuka mno kama mtu aliyeona mzimu katikati ya giza nene. Rudini mlipotoka. Alikuwa anazungumza vile Ngesa na huku alikuwa amebana meno yake kwa hasira. Mwili wa bwana Wambolo ulikuwa ni mrefu mpana na kifua chake kilikuwa kimetanuka, kilikuwa kinafanana kabisa na sokwe kutokana na michezo mingi ya kihuni ama michezo ya kuvamia watu na kuteka magari ambayo alikuwa anafanya, na hiyo ilikuwa inamfanya kuwa mjanja mno. Kwake yeye slogan ilikuwa ni moja tu: nilizaliwa mara moja na nitakufa mara moja. Kwa sasa katika harakati zake alikuwa hajawahi kabisa kukiogopa kifo hata mara moja, hasa hasa linapokuja swala la pesa. Alikuwa anaiamini kauli ya kusema kwamba kuwa tajiri ama kufa ukiwa katika harakati za kusaka utajiri. Kwa sasa alipomwona Ngesa alikuwa ameibukia mbele yake ameshikilia bastora, akili yake ilifanya kazi kwa kasi ya umeme. Akamshika Jaji Kondende mkononi na kujitupa naye ndani ya kichaka ambacho kilikuwa na giza totoro. Ngesa aliogopa kuachia risasi sehemu hiyo kwa sababu alikuwa anajua ni namna gani kulikuwa na ulinzi wa makachero wa boda. Wambolo alipozama ndani ya msitu, yeye aliishia kuyaona majani yalikuwa anacheza cheza tu, na kwa mbali alimuona Wambolo akiwa na Jaji Kondende walikuwa na nyata kuzunguka kwa upande wa pili wa boda. Alivyotaka kuwafuata, alimuona askari alikuwa anazunguka zunguka katika eneo hilo. Akasubiria kidogo ili kusudi hali itulie. Aro, vipi unafanya kitu gani hapo? Sauti nene iliyokuwa na mamlaka ilikuwa nauliza vile swali nyuma yake. Ngesa alivyogeuka alimuona askari alikuwa ameshikilia mtutu. Naitwa Derrick Ngesa Afande. Natokea Ikulu Dar es Salaam, ofisi ya Rais. Alikuwa anazungumza pale Derrick Ngesa. Hakukuwa na njia nyingine zaidi ya kujitambulisha vizuri tu, vinginevyo angewekwa chini ya ulinzi. Hata hivyo, askari huyo mara baada ya kutajua nambari za usalama wa taifa akapiga ili kusudi kuhakikisha. Mwambie anahitaji kuzungumza na Mheshimiwa Rais Veronica Soka. Alikuwa anazungumza pale Ngesa. Askari huyo ambaye alikuwa kwenye simu alikuwa anamtazama tu Ngesa na kumshangaa jinsi vile ambavyo alikuwa anahitaji kuzungumza na rais wa nchi kirahisi namna kama hiyo. Rais huyu huyu au? Askari alikuwa anauliza pale swali. Haikujulikana kabisa kama alikuwa amesikia vibaya ama alikuwa anashangaa. Nahitaji kuzungumza na Mheshimiwa Rais Veronica Soka. Mwambie hivyo. Alikuwa anazungumza pale Ngesa. Haikuchukua muda mrefu. Ni kweli kabisa Ngesa alipewa simu na alikuwa yuko kwenye laini na Mheshimiwa Rais Veronica Soka. Mheshimiwa Rais, Jaji Kondende ameingia nchini Kenya. Siwezi kuendelea kumfuatilia katika upande wa Kenya. Mpigie simu Rais wa Kenya Odilo na uzungumze naye. Alikuwa anazungumza pale Ngesa. Simu ilikatwa na kumfanya Ngesa aende kukaa kwenye moja kati ya kiti. Alikuwa anafikiria tu kwamba imekuwa vipi Wambolo alikuwa amemchomoka kiurahisi namna kama ile. Hata hivyo alikuwa anaamini kabisa kwamba kivyovyote vile Wambolo alikuwa na mahusiano ya karibu na rais wa Kenya Odilo. Na hilo lilikuwa wazi kabisa kwa sababu mikakati yote ya kutoroka ilikuwa imepangwa kimahesabu. Dakika 30 zilipita bila kupewa majibu yoyote. Lakini sasa lisali moja lilipopita, askari yule ambaye alikuwa anazungumza naye mara ya kwanza akamsogelea karibu na huku akiwa na simu. Simu yako hii. Alikuwa anazungumza pale huyo askari. Ngesa akachukua hiyo simu na kisha kusimama na huku alikuwa anaiweka sikioni. Yaro Derrick. Nilipata shida sana kumpata rais wa Kenya Odilo. Nimezungumza naye ndio, lakini hataki kutoa ushirikiano wa kutosha. Inawezekana yeye pamoja na Jaji Kondende ni kitu kimoja, Mheshimiwa Rais, na ndio maana hataki kutoa ushirikiano. Derrick Ngesa alikuwa anajibu vile. Rais Veronica Soka alijibiwa vibaya na rais wa Kenya Odilo kiasi kwamba alikata simu na kuitisha kikao cha dharura Ikulu. Na ndani ya kikao hicho alikuwepo mkuu wa majeshi ya Tanzania CDF Nicodemus Sombe. Alikuwa amekaa katika kiti cha pili kutokea kushoto na alikuwa amesikitishwa mno na majibu ya rais wa Kenya Odilo kiasi kwamba akaomba atumie nguvu sasa kwenda kumkamata Wambolo pamoja na Jaji Kondende. Hapana, usifanye kama hivyo. Siku zote Tanzania ni nchi ya amani sana, na tunajivunia sana na hilo, na tunaamini kwamba amani inapatikana mezani. Na hivyo ndivyo alivyokuwa anafanya muasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alikuwa anazungumzia pale Mheshimiwa Rais. Lakini wakati mwingine Mheshimiwa Rais, tunatakiwa kutumia nguvu ili kusudi amani ipatikane.
CDF Nicodemus Sombe alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anahitaji kuzungumza na Mheshimiwa Rais wa Kenya Odilo, ingawaje kwa mara ya kwanza alikuwa ameletewa upingamizi, lakini baadaye simu ilipigwa ikawekwa mezani loudspeaker kila mtu asikie. Unazungumza na mkuu wa majeshi ya Tanzania CDF Nicodemus Sombe. Pole sana na majukumu Mheshimiwa Rais. Nashukuru. Na nyie niwapatie pole pia kwa maswaibu yaliyowakumba. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais. Sasa nimekupigia simu ni kuombe kitu kimoja tu Mheshimiwa Rais. Karibu na kusikiliza. Kuna raia wetu mmoja wa Tanzania alikuwa ni mfungwa gerezani na ameingia katika nchi yako ya Kenya. Una taarifa hizo labda pengine Mheshimiwa Rais? Hapana, mimi sijapata taarifa hizo. Basi nakupatia taarifa Mheshimiwa Rais, na tunamuomba arejeshwe katika nchi yetu. Anaitwa Barnabas Kondende. Ni jaji mstaafu wa Mahakama Kuu ya Tanzania. CDF, kwa sasa niko na mambo mengi nafanya. Nitawapatia taarifa polisi walifanyia kazi jambo hilo. Sawa sawa. Mheshimiwa Rais, tafadhali sana. Naomba utusaidie katika hili. Ni muhimu sana kwetu. Tusije tukafika mbali na nchi zetu mbili zikaingia katika matatizo pia. CDF, mbona kama unanitishia maisha? Basi fanya vile unaweza wewe. Mimi siwezi kuwasaidia. Alikuwa anazungumza vile rais wa Kenya Odilo, kisha alikata simu na kumwacha CDF Nicodemus Sombe akiwa amechemka kwa hasira. Akamtazama Rais Veronica Soka na huko macho yake yalikuwa ni mekundu, kwamba rais ndio amri jeshi mkuu. Ilikuwa ni lazima tu atoe maamuzi kwamba kitu gani kifanyike. Na kwa hatua ambayo alikuwa amefikia mpaka sasa, mkuu wa majeshi CDF Nicodemus Sombe alikuwa tayari kwa vita. Hii ni vita ya tatu ya dunia. CDF Nicodemus Sombe alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamtazama Mheshimiwa Rais Veronica Soka ambaye muda wote alikuwa kimya tu anawaza kitu gani kifanyike. Nitazungumza vizuri na Mheshimiwa Rais Odilo kesho asubuhi. Alikuwa anazungumza na Mheshimiwa Rais. Mara baada ya kuhitimisha kikao hicho, CDF Sombe alisimama na kupiga saruti, na huku moyo wake ulikuwa umejazwa hasira kweli kweli. Alitoka nje na kisha kuingia ndani ya jipu ya jeshi, na huku alikuwa anawaza ni kitu gani akifanye. Sura ya Derrick Ngesa ilimjia kichwani, kwa sababu kwa mara ya mwisho Ngesa ndio alikuwa katika operation ya kumsaka Jaji Barnabas Kondende. Niunganishe na Ngesa. Alikuwa anazungumza pale CDF Nicodemus Sombe ndani ya gari akiwa siti ya nyuma kushoto. Alikuwa anafikiria vitu vingi sana. Hata majibu ya shombo ambayo alikuwa amepewa na rais wa Kenya Odilo yalimfanya apandwe na hasira mpaka presha ikaanza kumpanda. Alikuwa anatamani kuingia nchini Kenya siku hiyo hiyo ili kusudi afanye ambushi, lakini sasa asingeweza kutokana na itifaki za nchi yake, na adhabu yake ingemfanya ajute kwa kiasi cha kutosha. Kwa sasa akili yake ilimtuma azungumze na Ngesa. Hata hivyo, wazo la kujihudhuru ama kuacha kulitumikia jeshi likamjia ili kusudi aingie nchini Kenya kama raia wa kawaida kufanya hiyo operesheni ya kumsaka Jaji Barnabas Kondende. Paki gari pembeni. CDF Nicodemus Sombe alikuwa anazungumza pale kumwelekezea dereva. Ni kweli kabisa gari ilisimama kando ya barabara. Hakutaka mazungumzo ambayo alikuwa anazungumza na Ngesa yasikiwa na kila mtu, kwa sababu katika itikadi zake za kijeshi alikuwa ni mtu msiri mno, hasa linapokuja swala nyeti kama hilo. Simu ilipokelewa na Derrick Ngesa huko upande wa pili. Nimezungumza na Mheshimiwa Rais wa Kenya Odilo, na hataki kabisa kutoa ushirikiano. Mimi niko na manga hapa, nahitaji kuingia nchini Kenya, vinginevyo tunaweza kumkosa Jaji Kondende. Sawa, basi fanya hivyo, lakini sio rahisi kabisa kama vile ambavyo nafikiria. Kenya wana ulinzi mkali sana. Hakuna shida, nakuja na manga muda sio mrefu. CDF Nicodemus Sombe alikuwa anazungumza vile, na alikuwa ameshajua kabisa Ngesa alikuwa anamaanisha kitu gani. Akajiongeza tu mwenyewe.
Safari yake iliishia Lugalo, makao makuu ya jeshi, ambapo huko alichukua begi kubwa na kuweka silaha zake za kivita ndani yake. Alivyohakikisha kwamba alikuwa ameweka kila kitu ambacho kingemsaidia, akamtafuta rubani wa helikopta ya kijeshi, akamtaka waruke mpaka huko Namanga. Akiwa katika gwanda za jeshi ambazo zilikuwa zimechafuka nyota, alipigwa saruti na kuingia ndani ya helikopta hiyo. Haikuchukua muda mrefu, helikopta ilitua karibu na mpaka wa Namanga mkoani Arusha. Na kwa sababu pale Namanga kulikuwa na taarifa za kijeshi, gari ndogo ilikuwa tayari imeshafika kwa ajili ya kumpokea CDF. Akapigwa saruti na kuanza kuwasiliana na Ngesa. Haikuchukua muda mrefu walionana. Baadhi ya wanajeshi waliomuona CDF walianza kuwahaha na kuogopa, kwa sababu hawakuwa na taarifa kwamba kuna ujio mkubwa wa kiongozi mkubwa wa jeshi kama yeye. Kusema kweli kabisa, sikuwa nimetegemea kama kweli kabisa ungekuja mapema namna kama hii. Ngesa alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anapeana mikono. Tunaingia wote nchini Kenya kwa ajili ya hii operation. CDF alikuwa anazungumza vile, lakini Ngesa alimzuia na kumshauri kwamba isingekuwa picha nzuri, na hiyo ingemaanisha kwamba Rais Veronica Soka ndiye kamtuma. Kwa sasa hakutaka hilo litokee. Wasiwasi wa kwamba muda wowote Tanzania ingeweza kuvamiwa ama hata kupigwa bomu la nyuklia ilifanya Ngesa atake kuingia Kenya muda huo huo kama itawezekana. Akamtazama CDF Nicodemus Sombe machoni, na alikuwa anamaanisha kwamba hiyo operation ilikuwa ni kufa na kupona. Jambo hilo lilikuwa ni wazi kabisa, kwa sababu kumvamia mtu kama rais hukumu yake ingekuwa ni kunyongwa. Shika ile begi hapa. Alikuwa anazungumza pale CDF Nicodemus Sombe. Ni kweli kabisa Ngesa alishika begi hilo na kisha kufungua zipu. Alitabasamu mara baada ya kuona silaha zilizomfanya aamini kabisa kwamba CDF Sombe alikuwa naye bega kwa bega. Walipeana mikono na hapo Ngesa hakutaka kupoteza muda. Alianza kutembea mpaka mpakani ambapo aliingia kwenye kitengo cha kamera, akatoa kitambulisho chake na kuomba ushirikiano. Alikuwa anahitaji kumjua Wamboro anapatikana vipi, na kupitia CCTV kamera alikuwa anaamini kabisa kwamba angepata pa kuanzia. Askari wa uhamiaji walikuwepo makini kabisa na walikuwa wanaangalia sura moja baada ya nyingine kwa makini, huku Ngesa macho yake yote yalikuwa kwenye TV. Hebu rudisha kwanza nyuma kidogo hapo. Ngesa alikuwa anazungumza vile mara baada ya kumuona mwanaume mrefu alikuwa anatembea pembeni, na huku kulikuwa na roli lililokuwa na kontena. Zoom hiyo picha. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Ngesa. Ni kweli kabisa picha ilivutwa karibu kabisa na sura ya Wambolo ikaonekana. Ya, ndio huyo. Nahitaji kumjua zaidi. Alikuwa anazungumza pale Ngesa. Ndani ya idara ya jeshi la uhamiaji pia kulikuwa na watu wa usalama wa serikali ya Tanzania. Hao ndio walimsaidia Ngesa mara baada ya kutuma picha upande wa pili. Dakika 5 tu baadaye maelezo yalipatikana. Majina yake anaitwa Edwin Chitundu. Alikuwa anaambiwa vile majina yake halisi, na huku alikuwa anapewa sifa kwamba alikuwa ni mwanajeshi ambaye baadaye aliacha kazi hiyo. Hata hivyo, taarifa zilikuwa zinasema kwamba Bwana Wambolo alishawahi kufungwa kaunti ya Kisumu miaka 3 na makosa yake yalikuwa ni kufanya mauaji. Ngesa alisikiliza historia hiyo fupi na kuambiwa kwamba makazi yake Bwana Wambolo yalikuwa ni katika kijiji cha Kajiado, kama kilomita 110 kutoka pale mpakani na Manga. Maelezo hayo ya kiintelijensia alikuwa amepewa kwa siri kubwa sana. Zaidi ya hilo, pia alipewa namba za simu za mtu ambaye atakayeweza kumsaidia kuonana na huyo Edwin Chitundu alimaarufu kwa jina la Wambolo. Kwa ushirikiano ambao walikuwa wamemuonyesha ngazi za juu na kujua kwamba alikuwa anatokea Ikulu, wakafanya mipango ya kumvusha boda, ambapo Ngesa alipita na gari la askari akiwa nyuma amejificha. Akafanikiwa kuvuka upande wa pili bila kutumia nguvu. Sasa mimi narejea kazini. Na kutakia kazi njema mkuu. Askari huyu mara baada ya kupaki gari pembeni upande wa pili wa Kenya alimshusha Ngesa ambaye huyu alivaa begi lake na kuanza kutembea kuelekea upande wa pili ambapo huko kulikuwa na makazi ya watu. Akaingia ndani ya taksi. Nipeleke Kajiado.
Ngesa alikuwa anazungumza vile, na hiyo ilifanya dereva huyo atazame kioo cha katikati, kwa sababu rafudhi ya Ngesa ilikuwa imemweleza kabisa kwamba hakuwa ni mtu wa Kenya. Akavuta kiti vizuri. Tanzania sio? Ndio. Itakuwa ni shilingi 2000. Sawa, kuna shida. Alikuwa anazungumza vile huyu dereva taxi. Ngesa tayari alikuwa ameshabadilisha pesa za Kenya. Alikuwa nazo tayari. Kwa sasa haikuwa ni shida kwake. Ingawaje alikuwa anajua vizuri kabisa bei alikuwa amepigwa kutokana na kwamba alikuwa ni mgeni. Hata hivyo hakutaka kuleta upinzani hata kidogo. Dereva taxi aliendesha gari na huku mara kadhaa alikuwa anajaribu kumzoea Ngesa, akijitambulisha kwamba alikuwa anaitwa Bwana Abbas. Mimi naitwa Kevin. Ngesa naye alikuwa anazungumza vile kwa kudanganya jina lake, na kutokana na msongo mzito wa mawazo alikuwa anatamani kufika Kajiado mapema. Hakutaka kabisa kuonyesha mazoea yoyote na Abbas ambaye huyu alikuwa anajaribu kumzoea. Gari ilitembea kwa mwendo wa masaa mawili bila kuwekewa kizuizi chochote kile barabarani, na hilo likamfanya Ngesa ashukuru sana. Akateremka ndani ya taksi na kumpatia dereva pesa yake. Mbele yake kulikuwa na jengo refu la ghorofa ambalo hili lilikuwa limeandikwa Safaricom. Akatembea hatua tatu na kisha kusimama. Alikumbuka namba ambazo alikuwa amepewa wakati yuko na Manga. Hata hivyo hakutaka kukurupuka. Akatafuta mgahawa wa chakula na kukaa, ambapo aliagiza chakula, na huku alikuwa makini kuangalia kila mtu ambaye alikuwa anapita. Hello. Kuna mtu amenipatia nambari zako, nilikuwa nahitaji nguo. Vipi tunaweza kuonana? Ngesa alikuwa kwenye simu anazungumza vile, na alikuwa anazungumza kwa kuchanganya lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Alikuwa ameshaambiwa kwamba huyo mwanamke Atieno alikuwa na duka la nguo na huyo ndiye angeweza kumsaidia kujua Wambolo alikuwa anapatikana wapi. Na wewe ni nani? Naitwa Kevin, ni mteja. Uko wapi? Nipo hapa hapa tauni Kajiado. Ulizia Zamzam Supermarket, alafu njoo. Sawa, nakuja. Ngesa alitafuta usafiri wa pikipiki ili kusudi kuharakisha safari yake, na haikuchukua muda mrefu alikuwa tayari amefika Zamzam Supermarket. Akamlipa bodaboda pesa yake na kupiga tena simu. Alivyoelekezwa juma yake, akaona kulikuwa na duka kubwa la vioo na nje kulikuwa na mwanamke mweusi mwenye mwili mdogo. Akampungia mkono. Haikuchukua muda mrefu akaingia ndani ya duka na kuanza kuzungumza naye akijifanya kwamba alikuwa anahitaji nguo. Ngesa alikuwa anachunga sana katika mazungumzo yake asije kusema kwamba alikuwa ametokea Tanzania. Na kwa kazi kama yake ambayo ilikuwa imempitisha katika misukosuko kwa miaka mingi, jambo hilo lilikuwa ni dogo sana kwake. Duka hili lilikuwa ni kubwa sana na lilikuwa katika jengo la ghorofa moja. Ngesa akiwa na huyu Atieno wakapanda mpaka juu na kuenda kuchagua nguo. Lakini alipofika ghorofa ya juu, Ngesa akaona kitu ambacho hakikuwa ni cha kawaida. Kulikuwa na gari la polisi ambalo lilikuwa katika upande wa pili, na mmoja kati ya mapolisi alikuwa ameshikilia darubini anatazama juu katika upande wa ghorofani. Taa nyekundu ikawaka kichwani mwake Bwana Ngesa, hasa pale ambapo alipoona polisi mmoja alikuwa anashuka na kuingia dukani. Mali watu ni wapi? Ngesa alikuwa anauliza pale swali. Alivyoelekezwa akaingia kweli. Huko hakuna chochote ambacho alikuwa amefanya zaidi ya kuliweka lile begi lake la silaha chini ya sinki. Akatoka chooni na kumuona askari alikuwa anamuuliza Atieno maswali. Alipotokeza tu askari akamsogelea karibu. Mimi ni afisa wa polisi, tunaomba pasipoti yako. Askari huyo alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamtazama Ngesa. Unauliza my passport? Yes. Passport yako. Nimeacha Nairobi afande. Jina lako nani? Naitwa Kevin. Kevin, wewe ni mbuzi? Kevin nani? Naitwa Kevin Ocheng. Askari huyo alivyosikia vile akatabasamu na kisha kumtazama Ngesa. Ukija Kenya ndio huu unadanganya majina kama hivi bwana Derrick Ngesa, sio? Uko chini ya ulinzi. Kitendo cha kuzungumza kauli hiyo kilifanya Ngesa ashtuke, na askari huyu alivyotaka kuchoma bastora Tayari alikuwa ameshachelewa kwa sababu alipigwa ngumi ya tumbo na kifuti cha pua, akandokia nguo ambazo zilikuwa pembeni. Alichofanya Bwana Derrick Ngesa ilikuwa ni kuingia bafuni, ambapo alichukua begi lake na kuanza kushuka ngazi. Alipigwa na butwa mara baada ya kumuona Atieno alikuwa anafungwa pingu na askari mwingine. Kwa kasi ya umeme akamfuata askari yule na kisha kumtandika ngumi ya shingo. Akamvuta mkono wake na kisha kumchapa krosi jibu moja. Alichogundua Bwana Derrick ni kwamba askari huyo hakuwa na mafunzo. Akamsukuma kando na kumshika Atieno mkono, wakatoka nje ambapo kulikuwa na pikipiki. Alichofanya Ngesa ilikuwa ni kumsukuma dereva na kisha yeye akapanda. Tuondoke mara moja. Wapi tena tunaelekea? Kitendo cha Atieno kujibu hivyo ukasikika mlipuko wa risasi uliomkosa kosa na kuchimba ardhi. Hapo sasa hakutaka kuuliza tena maswali mengine zaidi, alipanda nyuma ya pikipiki na safari ikaanza pale pale. Ngesa hakujua kabisa ni wapi ambapo anaelekea, lakini alikuwa anasonga mbele tu akiwa anahitaji kwanza atoke nje ya mji huu kabla askari wengine hawajapewa taarifa. Na kilichokuwa kinamchanganya ilikuwa ni askari aliyetaja majina yake kamili kabisa. Alishindwa kabisa kuelewa alikuwa amemjua vipi. Lakini pamoja na hayo yote, ilikuwa anatakiwa afanye jambo ambalo ndilo lilikuwa limemfanya aingie hapa nchini Kenya. Kilichoendelea tukutane nacho katika sehemu ijayo. Hiyo itakuwa ni sehemu ya mwisho, sehemu ya 14 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kisu Mfupani. Mimi naitwa Felix Mwenda. Hii ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 14 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kisu Mfupani iliyoandikwa na mtunzi Emmanuel Kwai. Sehemu iliyopita, kama utakuwa unakumbuka vizuri, tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo mara baada ya Jaji Kondende kutoroka nchini Tanzania na kuja huku Kenya, Derrick Ngesa na yeye alikuwa ameingia nchini Kenya pia ili kuhakikisha kwamba wanamkamata. Na mara baada ya rais wa Kenya Mheshimiwa Odilo kukataa kabisa kutoa ushirikiano kwa serikali ya Tanzania, Ngesa akawa ameingia kimpango wake. Na sasa mara baada ya askari wa Kenya kumshtukia huku akionekana kumjua vizuri, Ngesa akawa anakimbia kutokea pale supermarket ambapo alikuwa amekuja kuonana na Atieno ambaye ndiye angemsaidia kujua ni wapi Wambolo anapatikana ili wampate Jaji Kondende. Hii ni sehemu ya mwisho kabisa. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Derrick Ngesa hakujua kabisa ni wapi ambapo walikuwa wanaelekea, lakini alikuwa anasonga mbele tu akiwa anataka kwanza atoke nje ya mji kabla askari wengine hawajapewa taarifa. Na kilichokuwa kinamchanganya Ngesa alikuwa ni askari ambaye alikuwa ametaja majina yake kamili. Alishindwa kabisa kuelewa alikuwa amemjua vipi, lakini pamoja na hayo alikuwa anatakiwa kufanya jambo ambalo ndilo limemleta hapa nchini Kenya. Tunaelekea wapi? Atieno alikuwa anauliza pale swali mara baada ya kuona walikuwa wanaelekea barabara ya Nairobi, lakini Ngesa hakujibu chochote zaidi. Aliegesha pikipiki pembeni na kisha kushuka. Wambolo yuko wapi? Wambolo ndiye nani? Atieno alijibu swali kwa swali. Ngesa alivyojaribu kuyakumbuka majina halisi ya Wambolo akashindwa. Akatoa picha yake na kisha kumwonyesha. Eti nini? Mume wangu wa zamani tuliachana. Alikuwa anazungumza pale Atieno. Ngesa akatulia kidogo mara baada ya kusikia hivyo. Kabla ya Atieno kuanza kujieleza, akataka kujua Ngesa alikuwa ni nani na ni kwa nini askari walikuwa wanamfuatilia. Wasiwasi wa kwamba labda Ngesa alikuwa ni jambazi ulianza kumsumbua huyu mwanamke. Hata hivyo, Ngesa hakuwa na sababu ya kuficha. Akaweka kila kitu wazi na alikuwa anahitaji msaada kutokea kwa huyu mwanamke Atieno.
Kwa sasa njia pekee ilikuwa ni kuzungumza ukweli ili kusudi apewe ushirikiano. Edwin ni mtu hatari sana kuliko hata nyoka. Najuta hata ni kwa nini nimeshawahi kuwa naye. Na kumpata kwa sasa hivi labda ni Mombasa. Ndio anakuaga huku mara kadhaa. Huwa mnawasiliana, si ndio? Ndio, huwa tunawasiliana kwa sababu nimezaa naye mtoto. Nimpigie simu au? Hapana. Lazima tu atakuwa anajua kwamba uko pamoja na mimi. Hao askari watakuwa ni watu wake. Kwa sasa hivi usiende nyumbani kwako kwa sababu wanaweza kukuua. Alikuwa anazungumza Ngesa. Atieno alionyesha sura ya woga iliyojawa na wasiwasi mkubwa sana kusikia kwamba na yeye alikuwa ameingia kwenye mkumbo wa kuuawa. Hakuwa na jinsi zaidi ya kutafuta taksi ambayo ilianza safari ya kuwapeleka Mombasa. Ingawaji Atieno alisema kwamba safari hiyo ingekuwa ni ndefu sana, lakini Ngesa alisisitiza kwamba ni lazima waende huko. Waliingia Nairobi usiku wa siku hiyo. Hawakutaka kulala. Ngesa alishangazwa mno na ujasiri wa Atieno. Mrembo kama huyo kokoma mpaka usiku, tena hakuonyesha dalili yoyote ya kuchoka. Ilikuwa ni jambo la ajabu sana kwake. Alichogundua Ngesa kutokea kwa huyu Atieno ilikuwa ni kwamba hata yeye alikuwa anamchukia sana Wambolo, na ndiyo maana alikuwa yuko tayari kumuuza kwa Ngesa. Ukimkamata utamfanya kitu gani? Atieno alikuwa anauliza vile swali wakiwa Kibwezi. Ulikuwa ni usiku umeingia, na ilikuwa inaonekana wazi kabisa kwamba Ngesa alikuwa amekata tamaa kabisa, kwa sababu kwa jinsi masaa yalivyokuwa yamepita, alikuwa anaamini kabisa kwamba Jaji Barnabas Kondende atakuwa tayari ameshaondoka nchini Kenya, kama ambavyo alikuwa amepanga kwamba akishafika Kenya basi ataelekea Amerika. Kwa sasa Ngesa alikuwa anaamini kabisa kwamba isingekuwa rahisi kumkamata Jaji Kondende kwa sababu hakuwa na passport ya kusafiria kuelekea huko Amerika, kumaanisha kwamba ingefanya asubiria kwa muda hata wiki moja ama mbili. Alipokumbuka hivyo akashusha pumzi ndefu na kisha kutulia kidogo. Hatuwezi kupata matatu sahi, lazima tupumzike. Atieno alikuwa anazungumza pale kutoa wazo la kupumzika, na ukweli ni kwamba hakukuwa na usafiri ambao ungewafikisha Mombasa usiku huu. Ngesa alikubaliana tu na hoja hiyo, lakini kama angekuwa peke yake asingelala. Alishukuru sana kwa ukarimu wake Atieno, na alichojifunza kwa huyo mwanamke ni kwamba mwanamke huyo alikuwa ni msikivu sana. Walitafuta hoteli moja ambayo ilikuwa nyuma ya eneo hilo, lakini changamoto waliopata ilikuwa ni kwamba kilikuwa kimebaki chumba kimoja tu basi. Lakini hakuna tatizo, mimi nitalala hata hapa reception kwenye kochi. Ngesa alikuwa anazungumza vile mara baada ya kuona Atieno alikuwa anajishauri. Hapana, tafadhali twende tu chumbani. Alikuwa anazungumza vile Atieno. Ngesa pamoja na Atieno wakaingia ndani ya chumba kimoja ambapo Derrick Ngesa alilala kwenye kochi. Hata hivyo hakulala usingizi. Muda wote alikuwa makini sana, mara asimame angalie dirishani, mara akae na kuendelea tu kwa macho, na mpaka kuna pambazuka hakuwa amelala kabisa. Alikuwa ni kama mlinzi tu siku hiyo. Kulivyokucha asubuhi, safari ilianza tena na waliingia Mombasa mchana. Atieno alikuwa analijua vizuri jiji la Mombasa, lakini pamoja na hayo haikumfanya Ngesa amwamini kwa asilimia zote 100. Jiji la Mombasa halikuwa na utofauti mkubwa na Dar es Salaam, kuanzia rafudhi za watu ambao walikuwa wanazungumza mpaka swaga pia. Dereva ambaye alikuwa anaendesha taksi alifika tayari Plaza na kisha kuegesha gari pembeni ya barabara. Heka heka zilikuwa ni kubwa sana. Ngesa alikuwa anafananisha eneo hili na Mombasa kama Kariakoo. Hapa ndipo kwenye eneo lake ambalo huwa anaishi, na ni mtaa wa nyuma tu hapo. Alikuwa anazungumza pale Atieno. Ngesa pamoja na Atieno walikuwa siti ya nyuma kwenye taksi wanaangalia jengo hilo. Walikuwa wanamsubiria tu Wamboro atoke. Lisali moja baadaye, wakiwa ndani ya gari, walimuona Wamboro alikuwa anashuka. Ngesa akateremka na kisha kumwacha Atieno ndani ya gari. Yeye akawa anamfuatilia Wamboro nyuma nyuma kule ambako alikuwa anaelekea. Wakaingia katika mtaa wa nyuma na kumuona alikuwa ameingia kwenye kichochoro chembamba. Umakini wake ulikuwa katika hali ya juu mno. Wamboro alikunja kona na kusukuma mlango. Ngesa na yeye akafuata nyuma nyuma, Lakini kuna jambo ambalo halikuwa ni la kawaida. Mara baada ya kuingia ndani ya chumba hicho kulikuwa na giza totoro. Lakini sasa alivyotuliza akili zake akasikia hatua za mtu upande wa pili. Akasogea taratibu na kisha kuchomoa bastora. Alivyotokeza upande wa pili akastukiwa alikuwa anapigwa teke la mbavu ambalo hilo lilimfanya yumbe na mkono wake ukapigwa teke, bastora ikadondoka chini. Mbele yake akamuona mwanamume mfupi alikuwa amekomaa mwenye misuli ambaye huyu alikuwa anarusha ngumi. Ngesa aliiona ngumi hiyo na kisha kurejea nyuma kidogo. Akamtisha kama alikuwa anarusha ngumi ya kushoto. Mtu huyu mfupi alivyojaa kwenye mfumo, Ngesa akarusha ngumi ya kulia iliyokuwa na uzito na kisha kumfikia jamaa puani. Ngesa alikuwa anaamini kabisa kwamba ngumi hiyo isingemuinua na alikuwa tayari amemvunja mfupa wa pua. Jamaa alikuwa ameinama tu anaugulia maumivu. Ngesa akamfumua teke kwenye makagari. Jamaa akabweka kama mbwa na kutoa tusi langoni. Wambolo alifika na kisha kurusha teke ambapo Ngesa aliliona na kuinama kidogo likapita hewani. Kwa sekunde 0 akiwa ameinama chini, bwana Ngesa akamchota Wambolo mtama, na kwa sababu teke lake lilikuwa hewani akadondoka kibwege kama embe kwenye mti. Pale pale Ngesa akamfuata na kisha kuanza kumshambulia ngumi, na huku alikuwa anahitaji amtajie wapi alipo Jaji Barnabas Kondende. Wambolo alivyoona alikuwa anazidiwa nguvu akaanza kujipapasa kiunoni na kisha kuchomoa kisu. Mpango huo ulikuwa umeshashtukiwa tayari na Ngesa. Akadaka mkono uliokuwa na kisu, wakaanza kushindana nguvu. Kila mtu alikuwa anapigania tu uhai wake. Ngesa akajivuta juu na kisha kumtwanga Wambolo kichwa cha pua ambacho kilimfanya apoteze kabisa muhimili. Aligeuza kisu na kisha kumchoma nacho tumboni. Damu zilianza kuvuja nyingi kutokea tumboni na huku Wambolo alikuwa anatumbua macho yake tu wazi. Jaji Kondende yuko wapi? Ngesa alikuwa anauliza pale swali kwa jaziba, lakini bwana Wambolo alikuwa anamtolea macho tu na huku alikuwa anaugulia maumivu ya tumbo. Dakika kama 15 zilikuwa ni nyingi. Wambolo aliaga dunia bila kutaja ni wapi Jaji Kondende alipo. Alichofanya Ngesa ilikuwa ni kuanza kumsachi kwenye mifuko yake. Akachukua simu zake na pesa na kisha aliingia bafuni kunawa. Alipotoka nje alishtuka kwelikweli, kwa sababu hakumuona Atieno wala gari ambalo lilikuwa limewashusha pale nje. Ngesa akaanza kutembea upande wa maduka yalipokuwa na kukunja kushoto. Alipofika katika mtaa wa tatu, kuna mtu alimshika bega. Akapapasa kiunoni ili kusudi achomwe bastora, lakini alitulia mara baada ya kugundua kwamba alikuwa ni Atieno. Tabasamu la Ngesa likaonekana wazi kabisa usoni. Atieno akapata nafasi ya kumweleza Ngesa namna vile ambavyo alikuwa na wasiwasi mkubwa kubaki ndani ya taksi peke yake, na ndiyo maana akashuka na kukaa sehemu nyingine akiwa anamsubiria. Walitembea tu na kuingia ndani ya taksi nyingine na kisha kuondoka. Tupeleke Nyali Sani Africa Beach. Atieno alikuwa anazungumza pale kumwambia dereva taksi, na huku Ngesa alikuwa anachukua simu za Wambolo. Akaanza kutazama kuanzia namba na meseji zote ambazo alikuwa na chat na baadhi ya watu. Na kwa bahati nzuri kuna meseji ambayo aliiona na kumfanya tabasamu. Nampeleka Barnaba Kericho. Niwekee doo yangu kwa akaunti yangu niliyokupa. Hapana, mpaka nihakikishe kwamba ameshafika safe. Kisha nitadeposit hiyo amani. Yalikuwa ni mazungumzo ambayo ni kama vile Wambolo alikuwa na chati na mtu kwenye simu hiyo. Ngesa aliendelea kushuka chini zaidi na kuona meseji nyingine ilikuwa nasomeka. Nimeshamfikisha Sahara Gardens Hotel, room namba 10. Ilikuwa ni meseji ambayo Wambolo alikuwa anamtumia mtu. Kila kitu kilikuwa wazi sasa kwa Derrick Ngesa, na alishukuru sana kwa kuchukua simu ya Wambolo ambayo ilikuwa na meseji hizo. Hakutaka kuzungumza lolote. Aliweka simu mfukoni na kisha kumtazama Atieno. Tunaelekea wapi? Tunaelekea Nyali. Kuna kitu gani huko Nyali? Naenda kutoa pesa mara moja. Alikuwa anazungumza pale Atieno. Waliingia kwenye hoteli hiyo ambayo ilikuwa pembeni kidogo ya bahari. Atieno aliingia kwenye moja kati ya ATM na kutoa kiasi cha pesa ambacho alikuwa anahitaji. Muda wote alikuwa anaonekana kwamba ni mtu mwenye furaha. Mbona kama una furaha sana, vipi tena, kuna kitu gani? Ni kwa sababu umemuua yule mtoto wa malaya. Kusema kweli kabisa nimefurahia sana.
Alikuwa anazungumza pale Atieno. Furaha yake Atieno ilikuwa wazi kabisa na uzuri wake ukaonekana dhahiri machoni. Lakini sasa alianza kulengwa na machozi mara baada ya kuanza kumhadithia Ngesa namna gani Wamboro alivyokuwa katili akiwa anampiga na kumnyanyasa kingono. Mbaya zaidi alikuwa anampiga hata mbele ya mtoto wao, kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza sana. Lakini pia Wamboro alikuwa ni mlevi mno, alikuwa ni mzinzi na alikuwa ni jambazi mkubwa. Hizo zilikuwa ni sifa kubwa za Wamboro. Wakati mwingine alikuwa anajieleza kwa namna gani alivyokuwa anamtetea Wamboro mpaka akafungwa miezi 6 kwa ajili yake. Atieno alivyotoka jela akakuta Wamboro alikuwa anaishi na mwanamke mwingine na tena kwenye nyumba yake na kitanda chake mwenyewe. Alivyomuuliza akaambulia kupigwa vibaya mno. Siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, Atieno anasema kwamba akaamua kuanzisha maisha yake bila mwanaume huyo. Na aliposikia yupo jela kwa kosa la kuua, alifanya mpaka sherehe kufurahia. Lakini sasa miaka miwili baadaye akatolewa, na hilo likaanza kumnyima amani kabisa kwa mara nyingine tena. Atieno alikuwa anaelezea historia yake ya maisha, na ilikuwa ni historia ndefu ya kusisimua. Pole sana. Ngesa akajikuta alikuwa anazungumza vile, lakini muda huo akili yake haikuwepo kabisa pale. Alikuwa anawaza namna gani ya kufika kwenye hoteli ya Sahara Garden ili kusudi akamalize kazi aliyofanya aje nchini Kenya. Usiku tayari ulikuwa umeshaingia. Kwa sasa Ngesa aliomba kwanza chumba ili kusudi ajipange na kujimwagia maji. Alivyoingia chumbani akanyosha moja kwa moja mpaka bafuni, lakini ghafla vinyoleo vyake vikaanza kusimama, hata mwili wake ulikuwa unasisimka. Akiwa anaoga bafuni alianza kuhisi kuna mtu alikuwa anafunga mlango. Akanawa uso ili kusudi kutoa povu usoni, lakini kabla hajamaliza akahisi mikono laini ilikuwa imemgusa mgongoni. Please. Sauti nyororo ilikuwa inapita masikioni mwake Ngesa, na huku alikuwa anahisi kama mtu alikuwa anamuhemea kwenye sikio lake. Alikuwa ni Atieno akiwa hana nguo hata moja katika mwili wake. Ngesa alipojaribu kuleta upinzani alikuwa tayari ameshachelewa, kwa sababu mtoto wake ulikuwa umeshikwa vizuri. Jambo hilo alikuwa hajawahi kabisa kufanya siku nyingi, na hiyo ilikuwa inatokana na kwamba muda wote alikuwa ni mtu wa heka heka. Usiku na mchana yeye alikuwa anawaza kukimbizana na magaidi tu. Atieno alikuwa ni mwanamke mchakaramu na mtundu mno katika kila idara. Alijituma kana kwamba alikuwa ameambiwa kwamba alikuwa analipwa pesa, na hiyo ilifanya Ngesa ambebe kwa mbele. Miguu ya Atieno ilikuwa imejiviringisha kiunoni kwa Ngesa. Wakaanza kutembea mpaka kitandani, akamtupa kitandani na kisha kuanza kufanya tendo lililowaleta duniani. Ngesa alifika majira ya saa 7 za usiku nje ya hoteli hii ya Sahara Garden Hotel. Aliondoka kimya kimya hata bila kumwambia Atieno kule ambako alikuwa amefikia, ambaye alikuwa amemwacha amelala fofofo mara baada ya kumpatia penzi zito kilo 150 kwa dozi ambaye alikuwa ameondoka kimya kimya bila kumwambia Atieno ambaye alikuwa amemwacha amelala fofofo, na ilikuwa ni mara baada ya kumpatia penzi zito kilo 150 kwa dozi ambayo alikuwa amempatia. Akajisemea tu kwamba ama kweli ng'ombe azeki maini. Akili yake Bwana Ngesa ilikuwa inafanya kazi kwa kasi ya umeme na ilikuwa inachakata mambo kwa haraka kuliko mara ya kwanza. Aligundua kwamba kumbe hakuwa amefanya hilo tendo kwa muda mrefu, na ndio maana alikuwa anashindwa kufikiria haraka haraka. Na kusema kweli kabisa, kwa sasa alikuwa anajihisi kama ni mtu wa tofauti kabisa. Hoteli hii ilikuwa ni ndefu sana na nje kulikuwa na watu walikuwa wanatembea huko na kule. Akamlipa dereva ujira wake na kisha alishuka na kuanza kuelekea kwenye hoteli hiyo, na mgongoni alikuwa na begi lake. Vipi, nitapata chumba? Ngesa alikuwa anauliza pale swali. Ndio, vimebaki VIP. Ni shingapi? Alikuwa anazidi kuuliza pale maswali Ngesa, Mhudumu wa hoteli alivyotaja bei, Ngesa hakuonyesha kabisa kushtuka. Akaingiza mkono wake mfukoni na kisha kutoa kiasi cha pesa ambacho alikuwa ametajiwa, na kisha akampatia msichana mmoja aliyevalia kimini cheusi msafi na nadhifu. Katika kupita pita, Ngesa alikuwa makini kutazama namba za vyumba. Akakipita chumba nambari 10. Mbele kidogo alikunja kushoto na kisha kupewa funguo ya chumba nambari 17, chumba ambacho kilikuwa kwenye kona. Kitendo cha kufika na kufungua mlango, aliweka begi kitandani na kisha kutoa bastora pamoja na kiwambo cha kuzuia sauti. Akakifunga mbele ya bastora na kisha kuchukua kisu kirefu. Ndani ya begi pia kulikuwa na vichuma viwili vyembamba, akavipindisha kidogo na kisha kuvishika. Mara baada ya kumaliza kuchukua hizo silaha, akajitokeza katikati ya korido na huku alikuwa makini sana. Alichoshukuru ni kwamba hoteli hiyo haikuwa na CCTV kamera kwenye korido kama zilivyo hoteli nyingine. Na hiyo ilimfanya alivyofika chumba nambari 10 asimame, na kisha aliingiza vichuma vyembamba ndani ya kitasa na kuanza kuchukunua kwa utaalamu. Kitasa hakikuwa rahisi kama ambavyo alikuwa anafikiria, na alikuwa anafanya kwa umakini mkubwa ili kusudi kisitoe sauti. Hata hivyo akili mpya ikamjia. Ilikuwa ni mara baada ya kusikia gari ambalo linapiga mziki mkubwa lilikuwa linapita nje. Pale pale akachomoa bastora kisha kufyatua risasi mbili kwenye kitasa. Mziki wa nje ukawa sasa umemsaidia mlio usisikike. Ngesa akaingia na kisha kumuona Jaji Kondende alikuwa amelala chali. Alikuwa na koroma. Akawasha taa. Mwanga wa taa ukamulika Jaji Barnabas Kondende na kufanya afinye macho yake. Akaanza kuyafungua taratibu. Alivyopiga jicho kwenye kiti ilikuwa ni kidogo apige kelele. Hakujua kabisa kama alikuwa anaota ama mbele yake ulikuwa amekaa mzimu. Ngesa alikuwa amekaa kwenye kiti. Alikuwa amegeuza kiti na mgongo wa kiti ulikuwa kifuani kwake na mkononi alikuwa ameshikilia bastora. Ngesa. Jaji Kondende kwani aliweza hata kutamka jina la Ngesa? Alikuwa anababaika tu, na hiyo ilifanya Derrick Ngesa amtazame, na huku matukio mbalimbali yalikuwa yanapita kichwani mwake. Kifo cha rais wa zamani wa Tanzania Rais Benjamin kilikuwa kinapita kichwani, lakini pia unyama ambao alikuwa amefanyiwa Innocent Simon pamoja na familia yake, vyote vilikuwa vinapita kichwani, na hilo likamfanya Ngesa asizungumze kitu chochote zaidi ya kuvuta kilimi cha bastora. Kikohozi kikasikika. Jaji Kondende alitupwa ukutani na tundu dogo la risasi likaonekana kwenye paji la uso wake, na huku damu zilikuwa zinamvuja. Alichofanya Ngesa ilikuwa ni kutoa kisu kirefu na kisha kuikata kabisa shingo yake. Akaweka kichwa juu ya meza na kisha akaingia bafuni kunawa na kuondoka zake. Kazi ambayo ndiyo ilikuwa imemfanya asafiri mpaka huku Kenya alikuwa ameshaimaliza tayari. Alivyowaza kama arejea tena kuonana na yule mwanamke Atieno, akajionya kwamba asifanye kama hivyo. Hakutaka kabisa hisia zake za mapenzi zimwendeshe. Kwa sasa usiku ule ule akaomba rifti kwenye maroli yanayobeba nafaka, na alivyofika Namanga aliteremka na kuwalipa ujira wao, na kisha huyo akaanza kutafuta mbinu za kuingia katika mpaka wa Tanzania akiwa anatumia njia za panya. Tukielekea tena upande wa pili, kifo cha mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa Innocent Simon kiliibua huzuni kubwa na simanzi kubwa mno. Viongozi mbalimbali wa nchi pamoja na wakuu wa ngazi za juu kabisa walishiriki msiba huo kikamilifu, ingawaje ni watu wachache ndio walioruhusiwa kuaga miili hiyo ya familia moja. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Veronica Soka alikuwepo kwenye maombolezo hayo, ambapo mara baada ya ibada kukamilika, msafara wa kwenda makaburi ya Kinondoni ulianza mara moja, na huku askari wakiongoza na kulinda usalama barabarani. Ulikuwa ni msiba uliowagusa watu wengi kweli kweli, hususan wale waliokuwa wanamjua mkurugenzi Innocent Simon. Aina ya kifo chake kilikuwa kinawapandisha mori jeshi la polisi, lakini wengine walianza kuogopa kwa sababu walikuwa wanajua kabisa mkono wa Ashraf ulikuwa ni mkubwa. Mara baada ya mazishi kuisha, kamati ya ulinzi na usalama ikaitisha kikao na oda ikatoka moja kwa moja katika ofisi ya rais kwamba waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Christopher Alfred aingizwe katika rada za uchunguzi pamoja na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Emmanuel Kwai. Rais Veronica Soka bila kupepesa macho akamteua mkurugenzi wa upelelezi na makosa ya jinai ambaye alikuwa ni kamishna wa polisi DCI Katasi Komba. Rais Veronica alikuwa anazijua vizuri kabisa sifa za DCI Komba kwa sababu zilikuwa zinashabihiana na Innocent Simon ama zilikuwa zinashabihiana na Derrick Ngesa. Komba alikuwa hajawahi kabisa kuogopa kitu chochote kile katika maisha yake, na siku zote alikuwa ni mstari wa mbele kabisa katika kila kitu. Siku iliyofuata DCI Komba aliapishwa, na cha kwanza kabisa akaitisha kikao cha dharura ili kusudi kujua mchakato ulikuwa umefikia wapi. Peleka huu ujumbe kwa RPC. Naomba Waziri Christopher Alfred awekwe chini ya ulinzi. Na kingine pia, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Emmanuel Kwai pia nataka ahojiwe mara moja. Hakuna cha uchunguzi wala kitu gani. Sawa sawa. Alikuwa anazungumza vile DCI Komba. Bwana Komba alikuwa ni mrefu na mwembamba na alikuwa na maamuzi magumu na ya haraka. Kila mtu alianza kumtazama mwenzake mara baada ya maagizo hayo, na kikao kilivunjwa pale pale. Tukielekea tena upande wa pili, huko kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Tafadhali jamani, mwenye gari nambari T 470 DCK amepaki vibaya, naomba akasogeze gari lake tafadhali. Narudia tena, mwenye gari nambari T 470 DCK amepaki vibaya gari yake, naomba akasogeze vizuri gari yake tafadhali sana jamani. Kipaza sauti ambacho kilikuwa kimeshikiliwa na MC wa kimataifa MC Swai katika hafla hiyo iliyojaa viongozi mbalimbali wa nchi pamoja na wafanyabiashara wakubwa, kilikuwa kinasikika, kilikuwa kinazungumza vile. Watu walikuwa ni wengi kiasi kwamba ikafanya mpaka walinzi wanaosaidia kuelekeza magari wazidiwe. Ni gari yako mheshimiwa. Waziri wa mambo ya ndani Christopher Alfred alikuwa amekaa nyuma kabisa, na katika hafla kama hizi huwa anapendelea kwenda na usafiri wake binafsi. Isingekuwa rahisi kabisa kutembea usiku na gari la serikali. Hata hivyo, waziri huyu alikuwa anapenda sana vimwana, kwa sasa kutembea na walinzi nyakati kama hizi ama kutembea na dereva katika nyakati kama hizi ingekuwa ni kama anambana tu. Waziri Christopher Alfred akasimama na kuanza kutembea kuelekea nje kule ambako alikuwa amepaki gari yake. Akalitazama vizuri, hakuona kama alikuwa amepaki vibaya. Lakini sasa katika kujishauri akahisi kitu kigumu kilikuwa kimemgusa kwenye mbavu. Mheshimiwa, usifanye mjonge wowote wale wa ghafla. Ongoza twende kwenye gari. Ilikuwa anazungumza pale sauti kutoka nyuma yake, na sauti hiyo ilikuwa ni sauti ya Dastan Kioba. Alikuwa ameshikilia bastora. Kimya kimya kweli kabisa walianza kutembea mpaka kwenye parking za chini. Akaambiwa aingie kwenye gari aina ya Toyota RAV4, na ni kweli kabisa waziri akaingia, ambapo ndani yake alikuwepo Ngesa pamoja na Davina. Gari ikawashwa. Na sasa waziri wa mambo ya ndani Christopher Alfred akaelewa nini maana yake. Kuziona sura kama hizi akajua kabisa nini ambacho alikuwa anatakiwa kuzungumza, ingawaje alikuwa anajionya kwamba asikurupuke. Gari iliendeshwa taratibu ikapita getini. Davina akatoa kadi maalum. Gari ikaingia barabarani na kushika njia ya kuelekea maeneo ya Mwenge. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam tayari walikuwa wameweka kambi nje ya ukumbi wa Kuala Lumpur. Taarifa za kiintelijensia zilikuwa zimewaambia kwamba waziri wa mambo ya ndani Christopher Alfred alikuwa ndani ya ukumbi huu katika harusi ya mtoto wa mjomba wake. Kwa sasa walikuwa wamemtegea ili kusudi wamweke chini ya ulinzi. Baadhi ya maafisa walikuwa ndani wanamtazama tu mpaka anasimama na kisha kutoka nje kufuata gari lake. Askari walimuona vizuri kabisa, lakini mara baada ya dakika 5 kupita hawakumuona tena akiwa anarejea. Wakavuta subira mpaka usiku wa saa 6 harusi inakwisha, lakini hawakumuona kabisa mheshimiwa waziri, na wakajipatia matumaini kwamba atakuwepo tu kwa sababu gari yake walikuwa wanaiona kule nje. Tumezidiwa akili afande. Kopro mmoja wa jeshi la polisi alikuwa anazungumza vile kumwambia mwenzake, na ilikuwa ni mara baada ya magari yote kuondoka bila kumuona waziri Christopher. Ina maana kwamba alituona ama?
Kwa jinsi vile ambavyo tulikuwa makini, sio rahisi kabisa kutuona. Twendeni nyumbani kwake. Sawa afande. Walikuwa na shauriana vile. Defender mali ya jeshi la polisi ni kweli kabisa zikawashwa. Safari ya kwenda kwa waziri ikaanzia pale pale. Walivyofika nyumbani pia walimsubiria bila kuwa na mafanikio yoyote yale. Mpaka kuna kucha waziri hakutokea. Wasiwasi wa kwamba waziri Christopher alikuwa ameshtuka na alikuwa anataka kukimbia ulianza kuwashika. Vyombo vya dola vikafanya askari wafungue ukurasa mpya wa kwanza kumsaka kwa kutumia nguvu. Mpaka inafika mchana wa siku ya pili hawakumuona kabisa, na simu yake muda wote ilikuwa inaita bila kupokelewa. Mwisho wa siku ikawa haipatikani kabisa. Ripoti ikaenda moja kwa moja kwa RPC, ambapo alimpatia pia taarifa hiyo DCI Komba. Tutampata tu, na ni swala la muda tu. Alikuwa anazungumza pale DCI Komba bila presha kabisa na tena kwa kujiamini. Akavua koti lake na kuendelea kusoma baadhi ya mafaili ambayo yalikuwa mezani kwake. Na siku yoyote ile Ashraf Karanja akipiga simu akitaka kuzungumza na mheshimiwa rais, basi nimpewe mimi kwanza nizungumze naye. DCI Komba alikuwa anazungumza vile kumwelekezea msaidizi wa rais, ambapo kabla ya hapo alimpigia simu Rais Veronica Soka na kumdokeza, nitakuwa nazungumza naye mimi kwanza mheshimiwa rais, na kisha tutaanzia hapo. Basi haina shida kabisa Katas, nikupongeze sana kwa juhudi zako ambazo unafanya. Nashukuru sana mheshimiwa rais. Alikuwa anazungumza vile huyu DCI Komba. Katas Komba alikata simu na kisha kuendelea tu kusoma mafaili mbalimbali, na huku alikuwa anazidi kusisimkwa na mwili pia. Alikuwa anashangaa sana ni kwa namna gani mtu kama Ashraf Karanja eti atokee na kuliumbisha jeshi la polisi kwa namna kama hiyo. Kwa muda wa kama masaa 5 alikuwa amegundua kitu kimoja. Simu zote alizokuwa anapiga Ashraf Karanja zilikuwa ni ngumu sana kufuatiliwa. Hakujua kabisa alikuwa anatumia mfumo gani katika simu zake, lakini aliona kuna namba moja Ashraf alikuwa anapenda sana kuipigia simu. Akaiandika mahali na kisha kuanza kutazama ilikuwa inapatikana wapi na mmiliki wa hiyo namba alikuwa ni nani na alikuwa anajishughulisha na kitu gani pia. Livingstone Kimaro. Alikuwa anazungumza pale DCI Katas Komba kwa sauti ya chini, na huku alikuwa anajaribu kuichimba zaidi hiyo namba. Aligundua kwamba mtu huyu alikuwa anapatikana Mtwara. Na katika vitu ambavyo DCI Komba alikuwa anajionya katika ufanyaji wake wa kazi ilikuwa ni kukurupuka. Kila kitu yeye alikuwa anakipatia subira, na huku alikuwa anatuliza akili yake pia. Aliendelea kuifuatilia namba hiyo, na alivyoona iko Dar es Salaam akaweka umakini zaidi, akiwa anatumia jeshi la polisi kumfuatilia Livingstone Kimaro. Kwa sasa anaonekana anaelekea katika njia ya Kimara. Mmoja kati ya askari wa jeshi la polisi alikuwa anatoa ripoti hiyo kupitia simu. Sawa, nimekupata. DCI Komba alivyopiga tena simu mara baada ya kuona kimya, simu zilikuwa zinaita bila kupokelewa, lakini baadaye simu ilipokelewa. Unazungumza na Ashraf Karanja. Ilikuwa anazungumza pale sauti hiyo kutoka upande wa pili wa simu. Mapigo ya moyo ya DCI yakapoteza kabisa utulivu, akameza mate na kujaribu kuzuia hofu ambayo alikuwa nayo. Ashraf, nasema kabisa kwamba nitakuua kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Ama ufe wewe au tufe wote, lakini huwezi kabisa kuendelea kuishi. Siku zote mimi huwazizungumzi sana. Kesho asubuhi nenda Kimara darajani kachukua mizoga yako. Alikuwa anazungumza pale Ashraf kutoka upande wa pili wa simu. Pale pale simu likatwa, na aliyempokea Livingstone Kimaro kutoka Mtwara alikuwa ni Ashraf mwenyewe. Kuna mipango alikuwa amezungumza, kwa sasa ilikuwa ni lazima waweke mambo sawa. Siku zote Ashraf hakuwa anatembea kiboya, akili ilikuwa anafanya kazi masaa yote 24. Na ndio maana walivyofika katika barabara ya Sam Nujoma alikuwa makini zaidi kulitazama gari ambalo lilikuwa nyuma yake. Tunafuatiliwa.
Alikuwa anazungumza pale Ashraf na kisha kulitazama gari ambalo lilikuwa nyuma kidogo aina ya Arteza. Na nani tena? Livingstone Kimaro alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa anaonekana kabisa alikuwa na papara ya kutazama nyuma. Naona ni askari. Alikuwa anazungumza pale Ashraf. Gari ambayo alikuwa anaendesha Ashraf ilikuwa na vioo vyeusi yani tinted. Kitendo cha kufuatiliwa kilikuwa kinamuonya kwamba anatakiwa kuwa makini na kumfanya awaze kitu gani cha kufanya. Walikuwa ni usiku wa saa 7. Aliendelea tu kuendesha gari kwa mwendo wa kawaida ili kusudi asijulikane. Alivyofika Ubungo alikunja njia ya Morogoro Road. Akiwa anaendesha gari, mkono wake mmoja akaingiza chini ya kiti na kisha kutoa bastora ambayo hiyo alikuwa amefunga kiwambo cha kuzuia sauti, akaweka kwenye paja lake. Hapa ni Korogwe sio? Alikuwa anauliza pale swali Ashraf. Ndio, ni Korogwe. Livingstone Kimaro alikuwa anajibu vile. Alichofanya Ashraf ilikuwa ni kuegesha gari pembeni, akatazama kioo cha ubavuni na kuona Arteza ilikuwa imepita. Alivyochungulia akaona ndani kulikuwa na watu wawili, na kilichomfurahisha ilikuwa ni mara baada ya hilo gari kupaki mbele yao. Mtu mmoja alishuka na kuzuka kama alikuwa anafungua boneti la mbele, kumaanisha kwamba gari ilikuwa imeharibika, na michezo kama hiyo Ashraf alikuwa anaijua vizuri. Akaiweka bastora ndani ya koti na kuteremka, akaanza kutembea na kuvuka upande wa pili. Akiwa makini, akiwa anatumia jicho pembe, alimuona askari mmoja alikuwa anamtazama. Akajifanya kama vile alikuwa amesahau kitu na alikuwa anarejea tena ndani. Kilikuwa ni kitendo cha kufumba na kufumbua. Shabaha makini ambayo Ashraf alikuwa ameituma ili kwenda kumtupa askari ambaye alikuwa amesimama nje kwenye boneti. Risasi ya pili ilikwenda kuacha tundu kwenye kioo cha mbele na kupenya katikati kabisa ya kichwa cha askari ambaye alikuwa ndani ya gari. Ashraf bila kupoteza muda akasogea na kisha kuingia ndani ya gari hili, ambapo alichukua simu zao pamoja na silaha na kisha akarejea ndani ya gari na kuondoka zake. Hakukuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa ameona tukio hilo la ghafla. Akiwa njiani, simu ilipigwa na alivyoona jina lilikuwa ni DCI Komba, alifurahia kweli kweli bwana Ashraf Karanja na kisha kupokea simu na kujitambulisha. Kitendo cha Ashraf kupokea simu hiyo kilimvuruga sana DCI Komba. Hakuamini kabisa kama vijana wake walikuwa wamezidi akili na Ashraf Karanje. Kwa hivyo kwa sasa alianza kumchukulia serious Ashraf. Tukielekea tena upande wa pili, waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Christopher Alfredi alikuwa katika hali mbaya sana, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya kupokea mateso ya kila aina. Uso wake ulikuwa umejaa damu na majeraha, na wakati mwingine alikuwa anatamani hata kufa, lakini sio kuutapika ukweli. Waziri alikuwa anaamini kabisa kwamba kutekwa kwake kungefanya jeshi la polisi limtafute akiwemo Rais Veronica Soka, bila kujua kwamba alikuwa anajidanganya na hakuna mtu yoyote ambaye atajua alipo ni wapi. Na hilo aliambiwa na Ngesa waziwazi kabisa, na likamfanya azidi kuogopa zaidi. Kwa sasa bwana waziri, tutaendelea hivi hivi mpaka pale ambapo utakapozungumza ukweli. Hata kama itachukua mwaka mzima ni sawa tu. Utafia hapa hapa kwenye kiti ambacho umekaa. Hakuna mtu yoyote anaweza kujua ni wapi ulipo. Alikuwa anazungumza pale Derrick Ngesa akiwa mbele yake, na huku alikuwa amesimama anamtazama kwa macho aliyojaa uchu na hasira za wazi. Mimi sijui chochote. Nimekwambia kwamba mpigie simu Ashraf sasa hivi. Ngesa alikuwa anazungumza vile. Alichukua koleo na kisha kumpanua mdomo, akaingiza ndani kwa nia ya kumtoa jino moja. Hapo ndipo sasa Mheshimiwa Christopher Alfred akawa na asije akawa kibogoyo, kisha kumkingia kifua tu Ashraf Karanje. Akaanza kuzungumza ukweli mmoja baada ya mwingine. Akakubali kumpigia simu Ashraf. Vipi, hii namba umeitoa wapi? Ashraf alikuwa anauliza pale swali kutoka upande wa pili wa simu, kwa sababu nambari hiyo ambayo waziri alikuwa amepiga ilikuwa ni namba ya dharura na ni watu wachache sana ndio walikuwa wanaijua. Hata wewe uliitumia kunipigia nayo, lakini pia mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro alinipatia.
Ulikuwa na shida gani? Nilikuwa nataka tuonane. Sema una shida gani kwanza? Kuna ishu ya mabomu nilikuwa nataka kukuuzia. Alikuwa anazungumza pale Waziri Christopher Alfred. Ukimya kwanza ulitawala. Mimi sihitaji kufanya biashara na wewe. Alikuwa anazungumza vile Ashraf, na kisha pale pale simu ilikatwa na kufanya Ngesa amtazame waziri huyu ambaye alikuwa katika hofu na wasiwasi mkubwa. Davina alifika na kisha kumpatia taarifa kuhusu kutafuta kwa Waziri Christopher, na tayari alikuwa kwenye magazeti kwamba alikuwa anatafutwa. Taarifa za kwamba DCI Komba ndiye mkurugenzi mpya wa taifa zilifanya Ngesa atulie kidogo. Alikuwa anamjua vizuri kabisa DCI Komba kwamba alikuwa ni mchapakazi, ingawaje hilo halikumfanya amwamini moja kwa moja. Hata hivyo alikuwa anazidi kuchukua taarifa kutoka kwa Waziri Christopher Alfred. Ngesa hakutaka kumshirikisha mtu yoyote ule zaidi ya kumpatia taarifa hizo Mheshimiwa Rais Veronica Soka, ambaye alishangaa sana kuona kwamba kumbe Ngesa ndiyo alikuwa amemteka mtu huyo. Hata hivyo hakujua kabisa kama alikuwa amesharejea nchini Tanzania kutoka Kenya ama alikuwa bado. Alipotaka kuuliza maswali zaidi, Ngesa alimuomba wazungumze baadaye, kwa sababu kwa muda huo alikuwa anatakiwa kuwasaka Idi Gogo pamoja na Ashraf Karanje. Lakini pia kuna askari wameuawa maeneo ya Kimara Ngesa, na DCI Komba bado anaendelea kuwafuatilia. Niunganishe na DCI Komba, Mheshimiwa Rais. Alikuwa anazungumza pale Ngesa. Ni kweli kabisa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Veronica Soka akamuunganisha Komba na Ngesa, wakaanza kuzungumza. Akaeleza vile ambavyo alivyomteka Waziri Christopher Alfred mpaka akazungumza ukweli. Njoeni mpaka maeneo ya Kifuru mje mmchukue. Nahitaji GPS ya simu ili kusudi nijue nitaanzia wapi. Na vipi, unahitaji msaada au? Kwa sasa hivi hapana. Nitakupigia simu. Lakini tu naomba hii iwe siri kati yangu mimi na wewe. Alikuwa anazungumza vile Ngesa. Basi sawa, nimekuelewa vizuri kabisa Ngesa. Alikuwa anazungumza vile DCI Komba kutokea huko upande wa pili wa simu. DCI alikuwa amemvulia kofia Ngesa na alikuwa anaitikia kwa adabu kama ndiyo mkuu wake wa kazi. Timu ya watu wachache ilitumwa huko Kifuru kwenda kumchukua Waziri Christopher Alfred. Walivyofika walimkuta alikuwa amefungwa kamba, alikuwa chini hajitambui. Timu ya usalama wa taifa ikamchukua kimya kimya mpaka makao makuu. Watu hawakuelewa kabisa kama Ashraf Karanje alikuwa amefanya makusudi ama alikuwa amejisahau tu kutembea na simu ya mmoja kati ya makopro wa jeshi la polisi ambao muda mfupi tu uliopita DCI Komba alikuwa amezungumza kupitia simu hiyo. Ilikuwa ni kazi rahisi sana kwa usalama wa taifa kujua iko wapi simu hiyo. Kwa sasa hawakupoteza muda zaidi ya Ngesa kuambiwa kila pale ambapo simu hiyo ilipokuwa inaelekea. Majira ya saa 3:30 za asubuhi, Ngesa aliegesha gari maeneo ya Tegeta kwa ndevu. Hakutaka kukurupuka kwa sababu alikuwa anamjua vizuri kabisa Ashraf kwamba ni mtu makini na alikuwa ni mjanja. Alikuwa kibastora na kisha kuiweka kiunoni ambapo aliteremka. Alikuwa makini sana wakati anatembea. Alitembea mpaka upande wa pili ambapo simu hiyo ilionekana ipo. Alivyopita kichochoro cha kwanza akaona nyumba iliyokuwa na geti dogo. Akapita na kisha huizunguka, akatazama namna gani ya kuingia ndani bila kushtukiwa. Ukuta wake ulikuwa ni mfupi na kwa jinsi vile ambavyo nyumba zilikuwa zimebanana ilimfanya Ngesa atanue miguu yake huku na kule, akapata sapoti ya kupanda ukutani. Alipofika juu kabisa alichungulia ndani, hakukuwa na mtu yoyote wale kwa nje. Akajivuta na kisha kushikilia ukuta vizuri, akajibetua na kisha kuingia ndani. Akatua kwa mtindo wa paka bila kutoa kishindo, na kisha alichomoa bastora kutokea kiunoni, akaielekezea mbele na kuzidi kuweka umakini zaidi. Ashraf Karanja yeye alikuwa amechukizwa mno na uzembe ambao alikuwa amefanya Livingstone Kimaro, uzembe wa kutembea na simu ya mmoja kati ya maskari. Akachukua simu na kisha kuivunja na kuitupa nje. Hisia zake hazikumdanganya, lakini tayari alikuwa amechelewa, kwa sababu mara baada ya kufungua mlango alikutana na Ngesa alikuwa ameshikilia bastora.
Akarejea ndani kwa haraka, na Ngesa alikuwa ni mwepesi. Risasi aliyofyatua ilimkosa kosa na kumtupa Kimaro chini. Ashrafu alianza kutambaa na kuingia chini ya meza kubwa. Ngesa alivyoingia akaanza kuangalia huku na kule, akafyatua risasi nyingine iliyommaliza Kimaro pale pale chini. Kwa makini mkubwa alianza kutembea, na alivyokaribia meza akasimama, na huku alikuwa anatazama kwa makini. Ashraf Karanja alikuwa chini anaona miguu ya Derrick Ngesa, akakusanya nguvu nyingi na kusimama wima, na huku alikuwa anaisukuma hiyo meza katika upande wa Ngesa ambaye hakuwa ametegemea kabisa tukio kama hilo. Ngesa akajikuta alikuwa anayumba na kudondoka chini. Pale pale Ashrafu akamsogelea na kisha kuanza kumfumua mateke. Ngesa alipoona hali inakuwa tete, akaushika mguu mmoja wa Ashrafu na kisha kumvuta na kumchota mtama kimo cha mbuzi, akaja juu yake na kisha kumwinua. Alivyotupa ngumi, Ashrafu akainama na kisha kurejea nyuma na kukunja ngumi. Wakawa sasa wanatazama kama majogoo. Katika siku ambayo Derrick Ngesa alikuwa ametuliza akili, basi ilikuwa ni siku hii ya leo. Hakutaka kabisa kufanya uzembe wa aina yoyote ile. Alivyoona ngumi ya Ashrafu ilikuwa nakuja, akarejea nyuma kidogo. Alishikilia mkono wa Ashrafu na kisha kuzunguka kiutaalamu na kuuweka begani. Alivyotaka kuuvunja, Ashrafu akashtuka na kumsukuma Ngesa, akayumba na kusindikizwa na teke la mgongo ambalo hili lilimfanya alambe chini. Na katika kitu ambacho Ashrafu alikuwa amejichanganya ilikuwa ni kumfuata Ngesa na kumkaba kwa nyuma, na hiyo ilimfanya Ngesa ainuke naye mzima mzima. Ashraf sasa alikuwa mgongoni kwa Ngesa amemkaba, na hiyo ilikuwa nafanya Ngesa arejee nyuma kwa kasi mpaka ukutani, ambapo alijipigiza kwenye ukuta kwa kasi na kumgeukia Ashrafu, akaanza kumshambulia ngumi nyingi za tumbo na puani na kufanya mpaka alegee kabisa. Kwa hasira Ngesa akamtazama Ashraf Karanja machoni. Akachukua waya wa umeme uliokuwa pembeni, akauzungusha shingoni kwake na kuanza kuukaza kwa nguvu, na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba Ashraf atumbue macho yake mithili ya mjusi aliyebanwa na mlango. Mishipa ya usoni ikaanza kumtoka. Ngesa akang'ata meno yake kwa hasira, na huku kumbukumbu mbalimbali za matukio mabaya ambayo Ashraf alishawahi kuyafanya kwa nchi zilikuwa zinapita kichwani mwake. Ngesa akazidi kukaza waya ambao ulikuwa kichwani kwa Ashrafu, akamtwanga na kichwa cha pua ili kusudi kumlegeza. Ashrafu alianza kukoroma kama mbuzi aliyechinjwa, na huku alikuwa anaanza kulegea taratibu. Akatulia na Ngesa akaendelea na zoezi hilo mpaka alivyohakikisha kwamba Ashrafu alikuwa amepoteza maisha. Akamwachilia na kumfanya adondoke chini kama embe kwenye mti. Alivyomaliza tukio hilo, akaokota bastola yake ambayo ilikuwa chini, akamtazama Ashraf Karanja ambaye alikuwa chini pia. Risasi mbili zilichomoka, moja iliingia kichwani na nyingine iliingia kifuani. Hapo ndipo sasa Ngesa alipohakikisha kwamba kweli Ashraf Karanja alikuwa amekufa. Akarejesha bastola kiunoni na kisha kuanza kutoka nje. Taarifa za kifo cha Ashraf Karanja zilimkuta Idi Gogo akiwa Upanga. Alikuwa amejificha kwenye nyumba ya kupanga ambapo alikuwa ameandikisha jina feki kuandikishiana mkataba. Alikuwa anaipenda sana hiyo nyumba kwa sababu ilikuwa na ulinzi wa kutosha na ingekuwa ni vigumu sana kwa askari yoyote kumshtukia. Kwa jumba kubwa kama hili ambalo alikuwa amepanga, ilikuwa ni ngumu sana kumshuku kama yeye alikuwa ni jambazi. Na ndani ya siku tatu alikuwa anazuga kwa kuvaa suti, na alikuwa anatoka asubuhi na kurejea nyumbani akiwa na mavazi ya suti jioni. Wengi waliokuwa wanamhoji alikuwa anasema kwamba yeye alikuwa ni mwanasheria, lakini pia alikuwa anafanya kazi benki. Siku hii ya leo alipewa taarifa ya kifo cha swaiba wake Ashraf Karanja akiwa Upanga. Kusema kweli kabisa moyo wake ulimuuma sana. Lakini pia alikuwa anaamini kama Ashraf Karanja alikuwa amekamatwa, basi na yeye sio siku nyingi alikuwa anakamatwa. Haikuwa na sababu ya yeye kuendelea kubaki Upanga ama kuendelea kuwepo hapa nchini Tanzania. Kwa sasa mipango ya kutoroka ikamjia kichwani. Hakutaka tena kubaki nchini Tanzania. Kwake alikuwa anaamini kabisa kwamba hapa sio salama tena. Kwa sasa alianza kukusanya vitu vya maana, na alipohakikisha kwamba kila kitu alikuwa amechukua, aliweka ndani ya begi na kulivaa mgongoni. Akampigia simu dereva taxi ambaye kila siku huwa anamuacha katika maeneo ya posta. Njoo unichukue mara moja nipeleke ofisini. Sawa kiongozi, hakuna shida.
Alikuwa anazungumza vile huyu dereva taxi kutoka upande wa pili wa simu. Idi Gogo alishusha pumzi kidogo. Alikuwa anatafakari kwamba ni njia gani rahisi ya kutoroka hapa nchini. Mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa DCI Komba aliingia kazini, na huku alikuwa anajua njia zote za uhalifu na jinsi mbinu zao zinavyokuwa. Uzoefu wa hiyo kazi ulimfanya ajue kudili na hao watu, hasasa kwa sampuli ya watu kama akina Idi Gogo. Kwa sasa jambo la kwanza kabisa ambalo alifanya ilikuwa ni kutandaza shushushu kila kona. Alianza kwanza na wajumbe wa nyumba 10. Alikuwa anahitaji kujua kila taarifa ya mpangaji anayepanga. Akamwaga makachero ambao walikuwa wanajifanya kwamba walikuwa ni madalali wa kupangisha nyumba kila kona. DCI Komba hakuishia hapo tu. Akapata kazi ya ziada ya kupachika watu wake katika gesti bubu na hoteli zote za hapa Dar es Salaam. Ilikuwa kila mtu anaingia gesti kama sio kupigwa picha, basi ni lazima kwanza majina yake yachukuliwe, na kama kukiwa na mashaka yoyote, basi atahitajika kutoa kitambulisho chake cha taifa. Zoezi hilo halikuwa ni zoezi rahisi, lakini alikuwa anaamini kabisa kwamba lingezaa matunda. Watu wa kukata tiketi pamoja na ndege ukijumlisha na boti zote huko kote vile vile DCI alipachika watu wake pia. Alikuwa anaamini kabisa kwamba kama Idi Gogo ama mhalifu yoyote ambaye yuko kwenye rada zake akitoka, basi yeye atakuwa ni kidume. Umakini wake ni kweli kabisa ulizaa matunda mara baada ya siku 9, kwa sababu alipigiwa simu na kachero wa polisi kutoka Upanga na kumfanya akae vizuri kusikiliza taarifa hiyo. Mkuu, nimemwona Idi Gogo anaishi hapa Upanga, nyumba nambari 12 katika mtaa wa Silver. Una uhakika na hicho ambacho nazungumza? Ndio afande. Dalali aliyempangisha nyumba amenitumia picha zake na anatumia jina feki la Ali Kitandula. Anaishi peke yake, sio? Ni mapema sana kujua hilo kama anaishi peke yake ama ana mtu anaishi naye. Basi sawa. Hakikisha kwamba hatoki kabisa kwenye rada. Sawa sawa? Sawa mkuu. Alikuwa anajibu vile huyo askari kutokea upande wa pili wa simu. Jeshi la usalama wa taifa la Tanzania lilikuwa makini sana kila wakati. Ndani ya siku 3 akajua Idi Gogo alikuwa anatoka asubuhi kuelekea posta na alikuwa anarejea jioni. Na hiyo ilikuwa ni kama geresha tu, ingawaji hawakuwa wanajua nia yake ilikuwa ni ipi. Lakini siku hiyo walivyoanza kufuatilia taksi ambayo alikuwa anapenda kuitumia, wakaona ilikuwa anashika barabara ya Mandela. Hapo ndipo sasa wakajua kwamba kuna kitu hakipo sawa. Ilikuwa ni lazima tu wamweke chini ya ulinzi mara moja. Mkuu wa kikosi cha jeshi la polisi usalama barabarani Tanzania Hamza Natosa alipokea taarifa za kiintelijensia kutokea kwa DCI Komba kwamba barabara ya Mandela izuiliwe kwa muda kwa sababu za kiintelijensia. Nani yupo zamu leo katika barabara ya Mandela? Hamza Natosa alikuwa anamuuliza pale swali inspekta wa mkoa. Ni Koporo Kidole ndio yuko zamu. Alikuwa anajibiwa vile. Hamza Natosa alipiga simu moja kwa moja na kuagiza askari wake wazuie magari yote ambayo yanatumia njia ya Mandela Road. Askari wa usalama barabarani wakatii amri hiyo, na ni kweli kabisa magari yote yanayopita Mandela Road kuelekea nje ya mji yalipigwa mkono. Vipi, kuna msafara nini? Dereva taksi alikuwa anamuuliza pale swali Idi Gogo ambaye alikuwa nyuma ya gari anaangalia huko na kule. Dakika kama 10 zima magari yalikuwa yamesimamishwa barabarani, lakini upande mwingine alikuwa anavutwa kuendelea na safari. Idi Gogo alikuwa amehisi kitu. Akatazama vizuri na kuona kulikuwa na defender za polisi zilikuwa zinaingia katika upande wa pili. Akajua wazi kabisa kwamba tayari kimenuka. Akashikilia begi lake vizuri na kuchomoa bastora. Kuna pikipiki aliiona ilikuwa inakuja katika upande wake. Akafungua mlango wa gari kwa kasi, mlango ukampiga dereva wa pikipiki na kisha kukosa muhimili. Kwa kasi ya umeme akarukia hiyo bodaboda na kisha kuishika vizuri, akavuta mafuta na kisha kuchomoka kama mkuki. Askari waliokuwepo katika maeneo hayo walipigwa na butwaa, lakini hawakutaka kabisa uzembe wowote utokee, na ndio maana na wao wakaunga tera ili kusudi kumfukuzia. Idi Gogo alivyofika Tabata Matumbi akataka kupandisha juu kuelekea Tabata Dampo.
Lakini alishindwa kwa sababu defender ilikuwa inashuka kutokea juu, na alivyotaka kurejea tena nyuma alikuwa tayari amewekwa mtu kati. Akaishia kushangaa shangaa tu huko na kule, hakuwa anajua kabisa achukue maamuzi gani. Upo chini ya ulinzi. Afande mmoja wa jeshi la polisi alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamtazama Idi Gogo. Tukio hilo lilifanya raia wakimbie, lakini baadhi walisimama mbali kutazama kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea, kwa sababu matukio haya yote yalikuwa yanatokea mchana kweupe. Idi Gogo alivyotazama huko na kule akaona askari 20 na wengine walikuwa wanazidi kusogea. Akashusha pumzi na kushuka taratibu kwenye bodaboda. Akawatazama maaskari hao vile ambavyo walikuwa wanamzunguka, na haikuwa rahisi kabisa kwa yeye kutoroka, na hakuwa tayari kabisa kurejea jela. Bastola yake ikiwa mkononi akaanza kutafakari nini afanye. Lakini ghafla pale pale mlio wa risasi ulisikika uliofanya maaskari wote wapigwa na butwaa. Idi Gogo alikuwa anadondoka chini mara baada ya kujipiga risasi ya kichwa mwenyewe. Hatimaye mwezi mmoja ulipita sasa na nchi ilikuwa imetulia kabisa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Veronica Soka alimaliza ziara yake na kumuita Derrick Ngesa, Dastan Kioba pamoja na Davina Ikulu ilikuwa ni kwa ajili ya kuwapongeza. Lakini pia zaidi ya hilo, Derrick Ngesa alipewa nyumba kubwa Masaki, na kwa sababu umri wake ulikuwa umekwenda, Rais Veronica Soka alimuomba astaafu kazi, na hilo halikuwa ni pingamizi kabisa. Ngesa alikubali kustaafu. Lakini sasa wanatakiwa kutafuta mke Derrick. Rais Veronica Soka alikuwa anazungumza vile kama utani kumwelekezea Derrick Ngesa. Wote waliishia kucheka tu, lakini sasa Ngesa alikumbuka kwamba alikuwa na mtoto aliyezaa na Jacqueline Mfinanga. Hakujua kabisa kwa muda huo walikuwa wapi. Hata hivyo alipanga kama atatulia basi atamtafuta mtoto wake. Wakapeana mkono wa kupongezana na Davina pamoja na Dastan Kioba, na kisha Ngesa alitoka nje na huku alikuwa na ulinzi mkali. Akaingia ndani ya gari Toyota Land Cruiser V8 ambapo dereva tayari alikuwa ndani, akawapungia mkono na kisha mlango wa gari ukafungwa na mlinzi, tayari kwa ajili ya kuelekea huko Masaki nyumbani kwake kwa ajili ya kupumzika. Na kwa sababu alikuwa amestaafu kabisa kazi, basi ndio ulikuwa ni muda mzuri sana kwake kumtafuta Jacqueline Mfinanga pamoja na mtoto wake ili kusudi waanze maisha mapya kabisa. Na huu ndio mwisho kabisa wa simulizi yetu nzuri inaitwa Kisu Mfupani. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zangu ni 0766 47 48 57.